Amini tu, amini tu, yote yatendeka. Amini tu.
Let's bow our heads now.
Na tuinamishe vichwa vyetu sasa.
Father God, that's our
Baba Mungu, hilo ndilo ombi letu aminifu usiku wa leo, tunapoona yote unayowatendea watu siku hizi, ndipo tunakuomba Bwana, na tuamini tu, tuamini tu ya kwamba hiyo ni kweli, neno lililoandikwa likidhihirishwa kwetu.
seeing all that you are doing And we ask you, Lord, may we just believe it, being made grant these things, Father.
Tujalie mambo haya Baba. Sasa usiku wa leo tunataka kukushukuru kwa ajili ya nuru ulioangazia maandiko kwa ajili yetu asubuhi ya leo.
Thank you for the light on the scripture for us this morning. We pray tonight, Lord,
Na tunaomba usiku wa leo Bwana, kwenye mstari wa maombi ya kwamba utathibitisha neno lako kweli.
vindicate your word. We pray
Tunayaombea makanisa yote na makusanyiko ambayo yamekusanyika kuzunguka vile
congregation gathered around the microphone out across the nation, all the way to the West Coast, mountains of Arizona, down into the way to the East Coast, all across the country, Lord, where they have gathered.
vipaza sauti vidogo nchini kote, kutoka kwenye taifa kote kote, hata kwenye pwani ya magharibi kule juu kwenye milima ya Arizona, chini kwenye mabonde ya Texas, mbali sana hata pwani ya mashariki nchini kote Bwana, ambako wao wamekutanika.
Many hours apart, we are time, but Lord, we're together tonight as one believers waiting for the coming of the Messiah.
Tuko umbali wa masaa mengi, bali Bwana, sisi tuko pamoja usiku wa leo kama jamii moja waamini, tukingojea kuja kwa Masihi.
We pray, Heavenly Father, that you send
Nasi tunaomba Baba mbinguni ya kwamba wewe utamtuma hivi karibuni kwa ajili ya kanisa lako, kwani tunaomba hayo katika jina lake.
for your church. For we ask it in His name. Amen.
Amina.
Seated.
Mwaweza kuketi.
Christian greetings to all that here tonight.
Salamu za Kikristo kwa nyote mlio hapa usiku huu.
I'm sorry that
Nasikitika ya kwamba tungali tumesongamana na kufinyana, hata ni shida kwetu kupumua.
jammed that hard to breathe, even the air conditioners and some of the
Hata vyombo vya kubaridisha hata vikifanya kazi vipi havifai sana, watu wengi sana.
people. It was
Kama ingalikuwa tu kanisa la kawaida lililojaa watu, vyombo hivyo vingewagandisha.
But now,
Bali sasa kila mmoja anapepea akijipepea na vyombo vya kubaridisha hewa vikifumisha kwa nguvu iwezekanavyo. Tunatuma salamu kutoka pwani ya mashariki hata pwani ya magharibi kwa marafiki wetu wote katika Kristo wanaosikiliza.
to all greetings over
Tunatuma salamu zetu kule San Jose, ndugu Borders, kile kikundi kule juu. Tunazituma kule milimani katika Prescott, Arizona, kwa ndugu Leo Mercier pamoja na kundi lake lililo kule juu linalongojea kule kuja kwa Bwana.
Leo Mercer, Tucson,
Tunatuma salamu kwa wale walioko Tucson waliokusanyika usiku wa leo wakingojea kule kuja kwa Bwana.
to those who are waiting
Chini katika Houston, Texas, kwa wale wanaongojea kuja kwa Bwana.
up in Chicago,
Kule juu Chicago, kwa wale wanaongojea kuja kwa Bwana.
up on the
Kule juu kwenye pwani ya mashariki, New York na Connecticut na vile vikundi vikubwa kule vinavyongojea kuja kwa Bwana.
New York, groups up there waiting for the coming of the Lord. We don't have
Hatuna nafasi hapa wanakoweza kuketi, kwa hivyo inatulazimu tu kuwatumia neno kwa njia ya simu.
send greetings
Tunatuma salamu zetu kwa ndugu Junior Jackson usiku wa leo na kundi lake kule Clarksville, ndugu Lorado kule 62 na kundi lake wanaongojea kuja kwa Bwana.
Brother Ruddle gathered here
Nasi tumekusanyika hapa usiku wa leo katika kanisa la nyumbani, yale maskani, tukingojea kuja kwa Bwana.
for the coming of And now, many of you
Na sasa wengi wenu huenda ikawa hawakuweko kwenye ibada asubuhi ya leo, lakini natumaini ya kwamba kila mmoja ambaye hakuwako atapata hiyo kanda, kwa maana naamini huo ulikuwa ujumbe moja kwa moja sana kwa kanisa tangu ule ujumbe wa mabwana ni wakati gani.
that for I felt the
Nilihisi upako wa Roho, nikajisikia nikiongozwa kusema yale niliyosema. Ulikuwa mrefu, ingawaje nilijisikia nikiongozwa kufanya hivyo. Nami nafikiri Bwana kwa neno lake alionyesha ni majira gani tunayoishi, na tuhakikishe ya kwamba tunaelewa mambo haya ya ajabu yanayotendeka.
and make sure
Mwajua, Biblia ilisema wao walio na hekima ndio watakaoelewa, bali mataifa pamoja na watu watazidi kuwa wanyonge na werevu.
but the just think the
Hebu fikiria Marekani wastani sasa hufikia umri wa kati yapata miaka 20, mnyonge bali mwerevu. Wao hawakuwa na aeropleni siku hizo na makombore atomiki, bali waliishi miaka mingi zaidi. Sisi tunazidi kuwa wanyonge na werevu, na werevu wetu ndio utakaotuangamiza.
own wisdom destroy us. We will
Tutajiangamiza wenyewe. Mungu hatatuangamiza, uwerevu wetu utatuangamiza. Imekuwa hivyo daima na itakuwa hivyo tena. Basi Bwana akitujalia, Jumapili ijayo asubuhi, sijui nitahubiri nini, bali natumaini ya kwamba Bwana, iwapo ataturuhusu kuishi na kusitendeke chochote na iwe ni mapenzi yake, tunatarajia kuhubiri ujumbe mwingine Jumapili ijayo asubuhi.
But I trust
Tuwe na maombi kwa ajili ya walio wagonjwa Jumapili usiku, ndipo itanilazimu kurudi Arizona kuwarudisha jamaa yangu kule ili watoto wapate kujiandikisha shuleni.
the children can register in school. Then you'll be
Ndipo nanyi tutawaarifu tuwezavyo juu ya mikutano inapotayarishwa ama nyakati ambazo tuna mali ambapo tunatarajia kuwa.
just as
Kwa hiyo Mungu awabarikini nyote.
now tonight
Sasa usiku wa leo tunapojua ya kwamba ni kwanza nimechelewa kwa muda wa dakika 15, saa 2 kasorobo hapa Jeffersonville, na hiyo ni kama saa 3 kasorobo kule pwani ya mashariki, na ndipo yapata saa 11 kwenye pwani ya magharibi. Kwa hivyo tuko karibu machweo ya jua hapa, nami nataka kunena nanyi kwa ibada fupi tu,
just about sundown here. Short service to try
kujaribu kupata upako wa Roho, na ndipo niite mstari wa maombi.
Now I want the
Nami nataka makutano haya hapa na makutano waliokutanika mahali penginepo wampate mtu fulani, ndugu yeyote mwenye upako wa Roho, na tunapoanza kuombea wagonjwa, aende akawawekelee mikono wale walio kwenye makutano yenu.
and when we
Na kumbuka, Mungu yuko mahali pote, ameenea kila mahali. Kwa hivyo kule chini Texas, kule juu California, juu kule Arizona, popote mlipo, wawekeleeni wagonjwa mikono tutakapoanza kuwaombea wagonjwa, nami nina hakika Mungu atayasikia na kujibu maombi.
Strange thing
Jambo ngeni Jumapili iliyopita usiku, nao upako ulikuwa unaendelea na Roho Mtakatifu. Ilikuwa jambo la ajabu. Sikuwa nimekuwa na mstari wa utambuzi kwa miezi na miezi tangu nilipokuwa hapa wakati uliopita, na ndipo kwenda pale kwa ahadi. Haujui kama yeye ataitimiza, huwezi kusema ataitimiza. Itakupasa tu kwenda pale na kungojea. Yeye ni mwenyezi, hutenda anayotaka, lakini kusimama pale na kungoja kuona atakayotenda, ndipo unasikia ikikujilia hivyo.
And at the
Na mwisho wa ule mkutano, bila kujua ilikuwa nani, bali palikuwepo mtu mahali fulani mstarini aliyekuwa mrefu, mwenye upara, naye alikuwa mgonjwa sana.
he was a very sick person.
Na ndipo mwishowe pakatokea mtu fulani hapa jukwaani,
On the platform and had his
naye ameinamisha kichwa chake, naye alionekana mwenye kuugua, ameshika tumbo lake.
stomach.
Nami nikadhani huenda huyo akawa yule mtu wa kwanza ama mtu wa pili ama popote ilipokuwepo ambaye nilimwombea, maana alikuwa na upara na ameinamisha kichwa chake, mtu mkubwa aliyeinama.
But
Bali nikatazama huku na kule na kumwona yule muungwana ameketi kule, bali alikuwa mwenye furaha. Nikawaza, ni wapi? Singeweza kuamua ilikuwa wapi. Ningelihisi na kumwona yule mtu mbele zangu, nikahisi ikivuta upande huu, nayo ilikuwa ikitoka nyuma. Nikamtazama ndugu Neville na hawa wawili walioketi hapa, haikuwa wao. Nikasema, mtu huyo yuko upande wa ndani wa kile chumba cha kubatizia nyuma kule, na mnajua ilikuwa nani? Ndugu Shepherd. Sababu ya kutokumtambua, alikuwa ameketi nyuma kule, huku kichwa chake kimeinamishwa akiomba. Yeye alifikiri atakufa. Alifikiri hayo kwa majuma kadha yaliyopita. Mke wake alimwambia anunue jozi mpya ya viatu, naye akasema sitazihitaji, sitakuwa hapa muda huo wote. Naye alikutana nami hivi majuzi kwenye kule uwanjani kwa ndugu Wood akipaza sauti na kumsifu Mungu. Kasema, ninakula nyama ya nguruwe, mayai, nyanya, chochote ninachotaka. Na kwa unyenyekevu akatoa kiti chake na kurudi kule nyuma kabisa, huku akiomba.
See,
Unaona, hauhitaji kadi ya maombi, unahitaji tu imani. Unaona? Na sijui kama uliponywa ama la. Mimi nilisema tu mtu anaomba ana kasoro.
got something wrong.
Nafikiri nilitaja ilikuwa nini, kuumwa na tumbo, na anaombea nyuma hapa, Bwana Yesu anakuponya. Naam, hiyo tu ndio ningemwambia. Mvuto ulikuwa ya kwamba alikuwa yu anaomba. Niliweza kuona hilo, bali yaliyotendeka, bali yanayotendeka sijui. Unaona, bali unapoiona ikirudi, kila mmoja anatambua inaposema Bwana asema hivi.
Waona, huyo si mimi ninayenena tena, huyo ni yeye. Lakini mimi daima husema Yesu Kristo amekuponya. Hiyo ni kweli kabisa.
The truth. He was
Alijeruhiwa kwa makosa yetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unaona. Bali inapokuja Bwana asema hivi na kukwambia ya kutenda na yatakayotendeka,
Watch that.
tazama hilo, itakuwa hivyo. Bali ninaposema Yesu Kristo anakuponya na kukufanya mzima, amini hilo kwa maana yeye tayari amesema hayo. Mimi narudia tu yale aliyosema. Naona ni kurudia tu yale yeye aliyoonyesha. Mnaelewa? Sasa na tuharakishe tukaingia katika neno moja kwa moja, kwa sababu najua ya kwamba wengi wenu mlio hapa mtasafiri maili nyingi usiku wa leo. Naomba ya kwamba Mungu atawabariki na kuwasaidia na kuwalinda barabarani.
And now
Na sasa
I wish
ningetaka kufungua usiku wa leo Mathayo Mtakatifu sura ya 21 na aya ya kwanza hata 11 katika Mathayo Mtakatifu.
the 20
Na sasa kama hauna Biblia yako ama unataka kuandika maandiko haya, vyema.
All right. Now to you
Na sasa ninyi ambao hamkusikia ule ujumbe asubuhi ya leo na mna chombo cha kunasia sauti, sisi hatutaki kamwe kuuza kanda. Sisi hatupendelei kuuza chochote. Wakati mwingine katika mikutano mikubwa watatangaza wana baadhi ya vitabu huko nyuma, hatupati faida yoyote kwavyo. Ndugu Vayle ndiye mwandishi wake. Zile kanda, mtu ambaye hushughulikia kazi ya kanda pale atawaambieni, hatupati pesa kwa kanda.
We don't think
Hatufikiria kanda ni ule ujumbe, na mtu anapofikiria akilini mwake kwamba ni fedha, hatatengeneza kanda tena. Hilo ni sawa. Niliulizia kuhusu hilo. Nafikiri kanda zetu zinauzwa kama chini ya $5 au kitu kama hicho. Wasema nini? 3 na 4 kwa hizo kanda kubwa na ndefu. Na muhudumu fulani niliuliza habari za kanda zake, nazo zilikuwa $9 za dakika 20 ama 30 kwa ujumbe mmoja. Kwa hivyo unaona ya kwamba ndugu yetu Sothmann kule nyuma hatajiriki yeyote wao kwa hizi kanda ambazo wanasambaza.
on these
Unaona, wanapata tu za kutosha kuendeleza kazi. Siwezi nikawauliza kuzitengeneza bure, kwa maana inawalazimu kununua kanda na vinginevyo. Na hiyo mitambo ni ghali sana. Kwanza inagharimu kama $10,000 kuitayarisha kutengeneza kanda hizo. Basi naelewa kwamba hivi karibuni mimi wao hawajalitangaza bado, kuna kusikizwa kwa kanda tena mara kwa mara. Sisi wadhamini, mimi sihusiki nayo kamwe, hata sijapata kuwa katika wowote wa mikutano hiyo. Siko upande huu wala ule. Wao hutuma maombi yao, wadhamini huamua ni nani atakayefuata kwa kutengeneza hizi kanda, nao wanamtumia barua. Hayo tu ndiyo ninayojua juu yake. Wao hushughulikia hayo, kwa maana siwezi angaa kuwaweka watoto wakfu sembuse kushughulikia kanda, kwa hivyo au kubatiza. Kwa hivyo moyo wangu wote umo kwenye ujumbe huu. Huo ndio ule mvuto wa tatu, na ndio unaonipasa kuwa mwaminifu na mnyenyekevu kwake. Mathayo 21:1 hata 11. Nilisema hayo tupate kuwa mkitazama ama kufungua maandiko. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufikia Bethfage katika mlima wa Mizeituni,
Of Olives, Jesus said,
ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wake wawili akawaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, wafungueni mniletee.
Bring them to me. And if any
Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana ana haja nao, na mara hiyo atawapeleka.
This
Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema,
saying, tell ye the
mwambieni binti wa Sayuni,
behold,
tazama mfalme wako amekuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru.
Jesus
Wakamleta yule punda na mwana punda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake.
him thereon. And a very
Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya mti wakayatandaza njiani.
And the multitude
Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni.
Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Now if I
Basi kama ningechukua somo katika hayo kwa muda wa kama dakika 30 kabla mstari wa maombi haujaanza, ningetaka kuchukua ili kama somo, nini kinachovutia kule mlimani?
Now
Naam, ilikuwa siku ya kuchosha na yenye mashaka, na ilikuwa siku isiyo ya kawaida.
And it's an unusual day. We find
Tunamwona Yesu hapa akija mpaka Yerusalemu akiwa tayari kuhudhuria Pasaka.
To attend the Passover and the
Na Pasaka ni ambapo mwanakondoo wa Pasaka aliuawa, nayo damu ilipakwa kwenye kiti cha rehema kwa ajili ya upatanisho wa watu.
And he
Naye alikuwa amefika kutoka Bethfage na alikuwa amefikia kilele cha mlima wa Mizeituni ambao unaelekea kilima kingine kidogo ambacho Yerusalemu ilijengwa.
Was built. As he
Naye alipokuwa akitazama, alijua ya kwamba huku kulikuwa kuzuru kwake kwa mwisho.
This was
Huu ulikuwa wakati ambao angetolewa mikononi mwa wenye dhambi, nao wangemuua.
And they would kill him. He'd die
Angekufa kifo cha kutisha sana ambacho mwanadamu yeyote amewahi kufa na kuzikwa.
He'd be betrayed.
Angesalitiwa na walio wake, baadhi yao wakisimama papo hapo pamoja naye, naye akiwa Mungu alijua yaliyokuwa mioyoni mwao, na alijua tangu mwanzo mtu ambaye angemsaliti, na alijua ya kwamba mtu huyo alikuwa pamoja naye, ambaye aliketi karibu naye na kumhesabia fedha zake na kadhalika. Alijua mtu huyo angemsaliti, naye alijua ya kwamba msalaba mkatili wa Kirumi ulimngojea kule. Alijua ya kwamba maji mwilini mwake na damu ya mwili wake vingetengana, na ya kwamba damu ingetiririka kutoka paji la uso wake katika matone makubwa kama jasho.
He knew all
Alijua yote hayo yaliyokuwa mbele zake, naye anasimama mlimani akiutazama Yerusalemu.
and he The people of that day,
Watu wa siku hizo walivyojiita siku hizo
they called that day a better
tabaka bora ya watu wa kidini, walimchukia.
The churches
Makanisa ya siku hizo yalimchukia na kumshutumu hadharani na kuwashutumu hadharani wote waliomsikiliza, na kama waliondoka na kwenda kuhudhuria mikutano yake, walifukuzwa mara moja kutoka ushirika wa kanisa.
No one
Si ajabu maandiko yalisema, alikuja kwake, nao walio wake hawakumpokea.
The one
Wale waliopaswa kumpenda, wale waliopaswa kumsaidia, walikuwa adui zake wabaya sana.
And he had made up
Naye akatengeneza kundi lake ndogo kutoka baadhi ya watu maskini, wavuvi, watoza ushuru, wasio na elimu. Biblia ilisema ya kwamba baadhi yao walikuwa hata wasio na elimu, wasio na maarifa. Wengine wao hata wangeandika majina yao. Yeye hakwenda kamwe kanisani kuchagua watu wake, naye hakukubaliana kamwe na yeyote wa viongozi wa makanisa.
and he never
Isitoshe, yeye alifuata nyayo za nabii hasa. Alilaumu chochote walichofanya kama wale wengine mbele yake walivyokuwa wamefanya, kwa sababu wao walikuwa sehemu ya neno, naye alikuwa neno katika ukamilifu wake.
were a portion of But in the midst of
Bali katikati ya yoyote, kupitia kila wakati na kila nabii ambaye alikuwako ama ambaye angekuwako, kutakuweko kiasi fulani cha watu ambao wamechaguliwa tangu asili kusikia ujumbe huo, nao wataufuata. Hao hawajali umati wa watu, hawajali lawama za wasioamini. Wao hawabishani nao.
They have no argument with them. They've got one thing
Wana wajibu mmoja, huo ni kuamini na kupata kila sehemu yake wawezayo. Waingize ndani kama Mariamu aliyeketi miguuni pa Yesu.
And Martha was
Naye Martha alikuwa akimtengenezea chakula chake cha jioni, naye Yesu akamwambia, lakini Martha, unashughulikia mambo ya maisha, bali Mariamu ametafuta mambo bora zaidi. Mwaona, mambo ya uzima wa milele. Sasa tunaona ya kwamba wengi wa watu waliokuwa wameelewa,
understood. They didn't have
wao hawakuwa na vitabu kama tulivyo navyo siku hizi, hawakuwa na televisheni ama simu ama chochote kile siku hizo, Bali kulikuwa na fununu ya kwamba yeye angehudhuria Pasaka.
Passover.
Kwa maana wengi wa watu wale wakiwa watu wa kiroho walijua ya kwamba yeye alikuwa yule mwana kondoo wa Pasaka, kwa maana tayari alikuwa amewaambia mambo ambayo yangetendeka.
And then, of
Na ndipo bila shaka wao wakijua ya kwamba yeye angekuwako na kumpenda walikompenda, walikuwa wakimngojea. Kulikuwa umati ambao labda ulikuwa ukisukumana, wakibuburushana toka lango hadi lingine, wakiwa macho sana, kwa maana walijua angefika wakati wowote. Walikuwa macho.
They were watching. Others
Wengine walikuwa wakishangaa, watu hawa wana nini kukimbia kutoka lango moja kufikia lingine? Wanavutiwa na nini? Nao wangetazama upande huu na kutazama ule, wakitafuta.
They were looking for something.
Ilionekana kama walikuwa wakitafuta kitu fulani, wenye kutazamia jambo litakalotokea.
Oh, how
Jamani, jinsi ningetaka kubadilisha somo langu kwa dakika chache na kusema hivi ya kwamba hicho ndicho kisa cha siku hizi.
The people
Watu ambao wanatazamia kuja kwake wana hamu sana na matarajio makuu. Tunaweza kuhisi ule msongo.
The pressure. And they're
Wao wanatafuta, wakiangalia kila tendo na kila ishara, wakizilinganisha na maandiko.
And when they seen
Nao walipoona yale mambo yote yaliyokuwa yamebashiriwa juu yake hata mwisho, walijua ya kwamba mwisho umekaribia. Walitaka kuwa huko, kwa hivyo wakawa macho.
Part of the crowd
Sehemu ya umati ule ilikuwa upande wake katika uchache. Wengine wao walimpinga, karibu wote, 90% walikuwa dhidi yake. Na hivyo ni kama ilivyo siku hizi kwenye makundi ya kidini, inapofikia neno na Kristo kweli kweli, kuna yapata 1% ambao wangeamini. Ile sehemu nyingine hawangelijali kamwe, hata ifanywe nini, wao wangelifanyia mzaha ama kulikashifu vile vile tu. Wakati mambo hayabadiliki sana, historia hujirudia yenyewe pande zote. Vema, tunaona ya kwamba hiyo ilileta wasiwasi. Ilipaswa kufanya hivyo, haina budi kufanya hivyo.
They were waiting.
Walikuwa wamengoja, walikuwa wakishangaa angefanya nini alipofika huko. Walitaka kuwa huko wakapate chochote angetenda. Walitaka hilo, walitaka kuiona. Wao walimwamini. Wengine tayari walikuwa wamesikia kwamba yeye yuaja, nao wakaenda kule kumfanyia mzaha. Kwa hivyo baada ya huko kutazamia kote kwenye wasiwasi, siku isiyo ya kawaida sana, wakati usio wa kawaida sana, huku makanisa yamelala, watu wamejaa wasiwasi. Kulikuwa na watu wengi sana kule, na ndipo ikatendeka. Juu ya mlima wa Mizeituni kukaja maskini punda mweupe akishuka chini ya kile kilima,
Coming, walking down the hill with a group
huku kundi la watu likishangilia kwa fujo, wakikata majani ya mitende,
leaves off the trees.
Wakitupa nguo zao barabarani, wakipiga makelele, Hosana, mwana wa Daudi ajaye katika jina la Bwana.
Hosanna!
Yule maskini nyumbu huyu, mpandaji wake alikuwa si mwingine ila Masihi mpakwa mafuta wa Mungu kwa ajili ya wakati huo.
God then
Mungu wakati huo alikuwa akifanya nini?
Up there on the hill.
Je, ni mvuto gani uliokuweko kwenye kile kilima? Ni Mungu akifanya historia na Mungu akitimiza unabii.
And that
Na hiyo ndiyo daima inayosababisha kuvutia macho, wakusanya wapinzani wote, wale nderi wa ujumbe wa asubuhi hii na tai pia.
it brings all the critics
Unaona, wanakusanyika pamoja kuona yanayotendeka.
Some coming for
Baadhi yao wakija kwa uchunguzi, wengine wakija kutafuta makosa, baadhi yao wakija kulaumu. Watu wa kila aina hukusanyika, kama tulivyosema asubuhi ya leo, waamini, wajifanyao waamini na wasioamini. Kuna nini mlimani? Unabii unatimizwa. Sasa tutaona inayotendeka.
Now, in the book
Sasa katika kitabu cha Zekaria katika sura ya 9 na aya ya 9, Zekaria mmoja wa manabii alinena katika roho akisema haya: Furahini sana, e binti Sayuni, piga kelele, e binti Yerusalemu.
Zechariah, rejoice
Tazama, mfalme wako amekuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, Ni mnyenyekevu, amepanda punda. Naam, mwana punda, mtoto wa punda.
Of an ass.
Sasa walikuwa na nini wale waandishi? Walikuwa na nini wale makuhani? Walikuwa na nini wale watu wa dini?
This was wrote
Haya yaliandikwa miaka 487 kabla hajatendeka kwa nabii aliyethibitishwa,
prophet.
Na tayari yalikuwa yameandikwa na kuitwa Biblia, gombo la chuo cha Agano la Kale. Mbona hawangeliona ya kwamba huo ulikuwa unabii uliotimizwa? Kwa sababu ile ile hawawezi kuiona siku hizi. Wamechukua neno la Mungu na kulitangua mbele za watu kwa kufundisha kwa mapokeo, mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Na kama waandishi, wahubiri, wahudumu, watu wa rohoni wanavyoitwa, wenye upako, wangesoma Biblia hawangekuwa wakishangaa ni nini inayotendeka, wangejua ni nini.
But only
Mungu akitimiza neno lake.
History was
Historia ilikuwa ikifanywa, unabii ulikuwa ukitimizwa, wokovu kwa ulimwengu ulikuwa unawafikia.
The great day.
Ile siku iliyokuwa ambayo manabii wote walikuwa wakiitazamia, wote walio makaburini walikuwa wakingoja siku hiyo. Naam, waza hilo. Wote waliokufa, wote wenye haki wa damu ya wafia imani na manabii, ambapo alikuwa tayari amepaza sauti, Yerusalemu, e Yerusalemu,
The prophet which you just you the stone
umuwaye kila nabii ninayemtuma kwako na kuwaua wenye haki, ni mara ngapi ningekufunika kwa mabawa kama vile kuku kwa vifaranga vyake, lakini hukutaka. Bali sasa wakati wako umetimia. Kila kitu kilichokuwa kaburini, Ibrahimu, Isaka, Yakobo, manabii wote walingoja saa hii, nalo kanisa lilikuwa limepofuka kwayo.
Who is this?
Ni nani huyu anayesababisha kelele hizi zote? Ni nani mtu huyu aliyesema wakati mmoja, huyu si yule mwana wa seremala aliye humu? Tunamjua. Je, yeye alipata hekima hii wapi? Naam, hatumwoni akihusiana na yoyote ya shule zetu.
We don't know any books he ever learned.
Hatujui vitabu vyovyote alivyojifunzia. Je, huyu ni nani? Yeye alikuwa jibu la unabii wa nabii, naye ndiye huyu akija amepanda mwanapunda. Mvuto jinsi gani!
What an attraction. God was fulfilling his
Mungu alikuwa akitimiza neno lake lililoahidiwa, saa iliyokuwa ikingoja tangu miaka 4,000.
And Genesis
Katika Mwanzo sura ya 3 na aya ya 15, Mungu alibashiri
God had made the prediction. The seed of
mzao wa mwanamke utakiponda kichwa cha nyoka, bali kichwa chake kitakiponda kisigino chake.
That prophet
Huo unabii kule kwenye Biblia uliokuwa umebashiri kuja kwa mtu huyu, na hapa hivi karibuni tu kulikuweko nabii aliyeinuka miongoni mwao ambaye alithibitishwa nabii Zekaria, naye akasema ya kwamba enyi binti za Yerusalemu, nanyi binti za Sayuni, furahini, pazeni sauti,
there was a Zechariah. Shout. Scream out.
pigeni makelele, kwa maana mfalme wenu yuwaja kwenu, mtiifu, mpole, mnyenyekevu, amepanda mwanapunda.
And here
Na hapa wale watu ambao walisoma maandiko hayo siku baada ya siku wakamtazama akiingia amepanda na kulia, ni nani huyu?
God.
Unaona, Mungu akitimiza neno lake kwa watu ambao iliwapasa kujua ilikuwa nini, bali hawakujua.
When God
Mungu anapotimiza neno lake daima inasababisha mvuto.
Always
Kila mara hufanya hivyo, husababisha mvuto fulani, kwa maana ni jambo lisilo la kawaida, si la kawaida.
Unusual when he fulfills his
Anapotimiza neno lake kwa wenye mtindo wa kisasa, kwa sababu watu wa kisasa hawaliamini,
The modern trend of the day don't believe in it. They have their own.
wana njia zao.
Now,
Sasa tunaona na turudie maandiko na kuchukua baadhi ya matukio yasiyo ya kawaida
we see just for a
kwa dakika chache tu tena, ambapo Mungu alitimiza unabii wake.
fulfilled his prophecy.
Mungu anaposema kitu chochote, yeye atakitimiza. Mbingu zote na nchi zitapita, bali neno haliwezi kupita kamwe. Kwa hivyo mara nyingi husababisha kioja, kioja kisicho cha kawaida. Tazama jinsi neno la Mungu lilivyo kama jambo la mzaha kwa watu wanaotarajiwa kuliamini, walakini ni geni sana hata wanalia, vema, ni nini hii? Ulipata wapi upuuzi huo? Ni nani huyu? Ni nini hii? Wakati ingaliwapasa kupaza sauti kwa nguvu, Hosana kwa mfalme ajaye katika jina la Bwana, bali kulikuwa kundi dogo tu lililokuwa likifanya hivyo, kundi dogo tu kwa miaka 4,000 ya unabii, kwa jambo kubwa mno linaloweza kutendeka kwa taifa. Kwa maana tuna tumaini lote la waliokufa lilitegemea hiyo, wakati wao wote wa usoni ulitegemea hayo, na wale watu wa dini waliodai eti waliamini walikuwa wakipata sauti zao. Ni nani na tamasha hili ni ya nini?
Something unusual.
Jambo geni
Not the same.
ni vile vile, haibadiliki.
Unusual.
Sasa ni geni.
Let's see some.
Hebu na tuone baadhi ya mambo mageni kama nilivyosema. Je, nini kilichovutia macho kabla tu hukumu haijaupata ulimwengu na kuangamiza kwa maji?
An old man
Mzee apataye umri wa miaka 120 akijenga mtumbwi pasipokuwa na maji ya kuelea
when there was up there for years.
kule juu kwa miaka mingi, akisimama mlangoni, akijenga mle ndani, upande wa ndani, huku akiutia lami na ndani na nje, na kusema ulimwengu utamezwa na maji. Katika wakati mkuu wa kisayansi.
What is that pounding up on
Je, ni nini kinachogonga gonga kilimani kule juu? Naam, ni mzee jina lake Nuhu, na yuko kule juu, mzee mkithiri dini. Huyu mzee alisimama juani muda mrefu zaidi, akapatwa na jua, amerukwa na akili, na anajenga anachoita safina
Calls an ark? And saying,
na kusema maji yatatoka kule juu ambako hamna maji, na yatawachukua watu wote humu, na kila mtu ambaye hata usikia ujumbe wake, na kila mtu ambaye hataingia safinani atazamishwa. Je, mmepata kusikia jambo kama hilo? Ulikuwa mvuto usio wa kawaida.
I imagine when the people
Nadhania wale watu walipotaka kuangua kicheko waliondoka wakaenda mbele ya mlango wa ile safina na kucheka. Vipi, ulisema ingenyesha miaka 100 iliyopita? Babu yangu aliniambia alikusikia huku juu ukisema ya kwamba itanyesha, na ungali unachonga chonga kipande hiki cha mbao hapa. Mbona huwezi kujitambua mwenyewe? Bali ni kwa Mungu akijitayarisha kuthibitisha ahadi ya kutimiza unabii ambao nabii wake alikuwa ametabiri. Jambo lisilo la kawaida kabisa, Mungu akitimiza ahadi yake kwa Nuhu, huku wengine wakicheka.
God was also
Mungu alikuwa pia akijitayarisha kufanya historia kuonyesha wengine hata leo ya kwamba yeye hutimiza neno lake. Haidhuru lisionekane kuwa la kweli jinsi gani na lisilo na maana vipi, yeye hata hivyo hutimiza neno lake. Yeye alikuwa akionyesha kwa mfano kwa yule mzee aliyekuwa akigonga ile safina kwa ajili ya watu hawa hapa Amerika usiku wa leo na ulimwenguni kote. Haidhuru sayansi inasema nini, wanayosema hili lile na linginelo, yeye hata hivyo hutimiza neno lake. Alikuwa akifanya historia.
What was the
Mvuto ulikuwa nini siku moja?
An unusual thing?
Jambo lisilo la kawaida lilitendeka kule nyuma jangwani, na ilikuwa kijiti kilichowaka moto, na nabii mtoro alikuwa amesimama kule chini jangwani.
And it was He never heard
Hakusikia sauti kamwe, hakusikia mshindo wowote, bali alitazama na kuona kitu kisicho cha kawaida kule juu mlimani.
On top of the mountain. God was
Mungu alikuwa akijaribu kuvutia usikivu wake.
Same is
Ni hivyo hivyo leo. Mungu alikuwa akijitayarisha kutimiza neno lake kwa nabii wake Ibrahimu. Uzao wako utakaa miaka 400 katika nchi ya ugenini, nami nitawatoa kwa mkono wenye nguvu.
And he was
Naye alikuwa akimtayarishia mtu kazi hiyo.
For the
Jinsi yeye alivyokuwa akitayarisha safina kwa usalama wa wote ambao wangeamini. Mungu akawasha kijiti hiki, naye yule mchungaji Musa akasema, nitageuka tu nione jambo hili geni lina maanisha nini. Na alipomfanya Musa kukaribia kile kijiti, akamzungumzia. Je, ule mvuto ulikuwa nini? Baadaye katika sebule ya Pilato, huyu mchungaji alipokitupa kijiti chake chini na kikageuka kuwa nyoka, Mungu akitimiza ahadi yake kwa Musa. Je, ule mvuto kwenye bahari ya Shamu ulikuwa nini? Farasi za Farao zilipobubuazwa, walipoona upepo ukishuka kutoka mbinguni na kugawanya bahari ya Shamu kutoka kulia hata kushoto, na maskini kundi la watumwa wakiwa wanaenda katika kazi ya Mungu wakavuka hiyo katika nchi kavu. Ilikuwa nini? Mungu akidumisha neno lake. Mauti yakaondoka, watu walio hai wakavuka. Nao watu waliokufa kiroho wakajaribu kuiga hayo, nao wakazamishwa. Mungu akitimiza unabii na kufanya historia. Huo ndio ulikuwa mvuto kwenye bahari ya Shamu. Je, mvuto ulikuwa nini siku ya pili baada ya hayo kule kwenye mlima Sinai? Watu wote walipoagizwa wasiwakaribie wake zao, walipoulizwa waoshe nguo zao na kujitakasa wenyewe na kukusanyika mlimani, ambapo mtu fulani jina lake Musa alipokuwa amesema amekutana na Mungu katika nguzo ya moto, naye Mungu akamwambia Musa, nitashuka miongoni mwa watu, nitathibitisha yale niliyokuambia, na mimi ni nani, nitawaonyesha kwamba mimi ndiye Mungu yule.
Them that I am that God. That was the
Hicho ndicho kilichovutia macho, Mungu akitimiza neno lake.
What was the
Nini kilichovutia siku moja katika historia ambapo taifa fulani lilikuwa limemsahau Mungu, ambapo watu walikuwa wamekuwa baridi na wasiojali, ambapo makuhani wote walikuwa wameingilia mambo ya kisasa. Manabii walitabiri kulingana na mapenzi ya makuhani, na siku hizo kama kawaida walikuwa na mtu mmoja waliyemdhania kuwa mshupavu wa dini. Alinena kuhusu wanawake waliojipaka rangi na kila kitu, naye alikuwa mtu wa kuchekesha.
And this old
Naye mzee huyu alikuwa ameshuka na kumwambia mfalme, hata umande hautaitwa, hautakuja hata nitakapouita.
And we find out
Nasi tunatambua basi ya kwamba alikuwa amejificha na kulikimbia, naye alikuwa amejificha jangwani mahali fulani. Watu walidhani ya kwamba huenda ikawa amekufa kwa njaa ama ameangamia, bali alikuwa amelishwa vizuri sana na kupewa maji pia.
And here come down.
Naye ndiye huyu hapa akashuka na kusema, je, mmeona ya kwamba mimi nina Bwana asema hivi?
Saith the Lord.
Basi kama hamjashawishika bado, hebu twendeni juu ya mlima tukathibitishe Mungu ni nani, kwa sababu alikuwa na ono lingine kutoka kwa Bwana.
For he had
Akasema, jichagulieni madhabahu mkaitayarishe, na mkachague ng'ombe dume mkawachinje. Nitatengeneza madhabahu ya Bwana, nami pia nitamweka ng'ombe dume juu ya yangu, nasi sote wawili tutatoa sadaka, na hebu na Mungu aliye Mungu ajibu.
We'll both make
Yeye angalitenda hayo iwapo Mungu hakuwa tayari amemwambia. Alisema hivyo baadaye, nimefanya hivi kwa yote haya kwa amri yako Bwana. Bali mvuto ulikuwa nini?
It's got four
Mna makuhani 400 waliosimama mlimani, naye mfalme yumo mle juu katika gari lake pamoja na askari wake wote na walinzi waliomzunguka.
and the
Naye huyu mzee mwenye nywele kama sufu za kimbimbi, mwenye upara na nywele zilizoning'inia usoni, amejizungushia kipande cha ngozi ya kondoo, nywele zimemjaa mwilini, huku amesimama na fimbo mkononi na chupa ya mafuta kwenye mkono mwingine.
Just said 3 years
Alikuwa amesema tu miaka 3.5 hapo mbeleni, hata umande hautaanguka hata nitakapouagiza, akichukua mahali pa Mungu pamoja na vitu kama duara ya mwanga na vivuli na yote wanayonena habari zake. Na hapo yule mzee mshupavu wa dini amesimama mlimani akiwapandisha watu hawa wote kule. Je, nini kilichowavutia? Ilikuwa ni Mungu.
akijitayarisha kuthibitisha nabii wake kuwa ni wa kweli.
Was God.
Ilikuwa ni Mungu akitimiza unabii, Mungu pia akifanya historia,
God fulfilling
akitimiza neno.
A few
Miaka 100 kadhaa baadaye palikuweko mtu aliyekuwa na upako wa Roho yule yule, naye akajitokeza kutoka jangwani.
and he come out
Hahusiki na madhehebu yoyote, ingawa baba yake alikuwa mtu wa dini wa zamu fulani ya ukuhani,
priest of an order. But he
bali akatokea jangwani huku amevalia ngozi ya kondoo,
skin around him. Hair all
huku nywele zimemjaa usoni mwake, badala ya kuwa zenye mvi zilikuwa nyeusi. Mtu huyu alikuwa na mvuto gani uliowavutia Yerusalemu wote pamoja na Judea? Wengine walikuwa wakiondoka na kusema, kuna mshenzi kule chini anajaribu kuwazamisha watu majini. Nani amepata kusikia jambo kama hilo?
Others were curious and saying this
Wengine walikuwa wadadisi wakisema, huyu hana budi kuwa Masihi. Mmoja akasema huenda ikawa ni mmoja wa manabii. Hawakujua wawazie nini, bali ilikuwa nini? Ilikuwa ni Mungu akitimiza Isaya 40,
Where he said what he would do.
ambapo yeye alisema, tazama yale angefanya siku za mwisho, jinsi angetuma mtumishi wake na yale angetenda.
Then we find
Ndipo tunaona majuma machache baadaye, mtu huyo alikuwa hana shaka kabisa na ujumbe wake, hata akasema, kuna mmoja anayesimama miongoni mwenu ambaye sistahili kuvaa viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu pamoja na moto, kama nilivyowabatiza kwa maji. Na siku moja kijana mmoja wa kawaida mwenye umri wa kama miaka 30 akashuka na kubatizwa.
And when this man
Na mtu huyu alipokuja, yule nabii alivutiwa sana. Huyo nabii akatenda yasiyo ya kawaida siku hiyo.
strange that day. The congregation
Yale makutano hayangalijizuia kutazama matendo ya yule nabii alipokuwa akiojiana na makuhani upande wa pili wa mto.
when he was this altar. God told us
Wao walisema Mungu alijenga madhabahu haya, Mungu ndiye aliyetuambia kufanya haya. Musa ndiye nabii, tunamwamini Musa. Sadaka ya kuteketezwa haitaondolewa kamwe. Naweza kumsikia Yohana akiwajibu kasema, je, hamjasoma katika maandiko yale Danieli nabii aliyosema sadaka ya kuteketezwa ya kila siku itaondolewa? Na saa hiyo imefika sasa.
What you read.
Je, hamjasoma aliyosema Isaya katika sura ya 40? Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Hao ni manabii wawili kwangu. Na jambo lingine, je, ninyi hamkutambua nabii wetu miaka 400 iliyopita Malaki aliponena katika sura ya 3 na kusema, angalieni na mtuma mjumbe wangu mbele zangu kutengeneza njia yangu? Je, hamjui ya kwamba hii inatimiza unabii? Unabii ulikuwa ukitimizwa, na yapata wakati huo yule nabii akageuka akasema, tazama, yuwaja pale mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Now what's
Naam, ni mvuto gani?
changed?
Ilibadilika kutoka kwa nabii hata kwa unabii wake.
Now notice
Basi angalieni iliyotendeka hapa.
comes an ordinary man.
Iwaja mtu wa kawaida hajulikani na yeyote, mwana wa seremala, akaja na kuingia majini.
Come walking out in the water. When John
Ndipo Yohana yule nabii mkuu akasema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yeye akasema, kubali hivi sasa, bali kama nabii na neno inatupasa kuitimiza haki yote.
righteousness. So he understood.
Kwa hivyo akaelewa dhabihu ilipaswa kuoshwa kabla haijatolewa, naye akambatiza. Naam, kuna mvuto mwingine uliotokea yeye alipotoka majini.
There's another. This
Huyu nabii ambaye alikuwa mwaminifu sana kutangaza wakati wake na saa, alitazama juu na kuona mbingu zimefunguka
He saw the heavens open. He saw the
na akaona Roho wa Mungu kama huu akishuka juu yake, na sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
and a voice is
Mungu alikuwa akithibitisha ujumbe wa nabii, ndio ulikuwa mvuto kule Yordani.
My brother sang a while
Ndugu aliimba muda mfupi uliopita, ama alipaswa kuimba, kilimani mbali sana mlisimama msalaba wa kale ulioparuza. Je, kuna mvuto gani juu ya mlima Kalvari?
When we see
Tunapoona kwamba ulimwengu wa kidini ulimhukumu na serikali ya Kirumi ilikuwa imemhukumia kifo,
had sentenced him to death. And here
na hapa alikuwa Ning'inia kati ya wahalifu wawili,
Starving for blood running
akifa kwa kiu, damu ikitiririka kutoka mwilini mwake.
there he hangs.
Amening'inia pale akilia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
And the
Na watu wa dini wamesimama pale wakiitazama.
little did they
Hawakujua ya kwamba unabii wa Agano la Kale ulikuwa ukitimilizwa pale pale Kalvari wakati huo.
David himself
Daudi mwenyewe aliandika, akatenda, akaingia katika roho kama nabii wote, akatenda kama kwamba ilikuwa yeye.
David cried in the
Daudi alilia katika Zaburi 22, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mifupa yangu yote imeteguka, wamechoma mikono yangu na miguu yangu.
they pierced my
Daudi akinena kama kwamba ilikuwa yeye, na ilikuwa Daudi, ilikuwa Kristo katika Daudi.
David. And yet
Na hapo unabii ule ule uliotolewa na wale manabii wote mbalimbali ulikuwa unatimizwa kwenye mlima Kalvari.
Calvary. What's that?
Je, kuna mvuto gani kwenye mlima Kalvari? Mungu akitimiza neno lake.
Another attraction
Mvuto mwingine uliokuwa mlimani ulikuwa kwenye siku ya Pentekoste.
when all
Wakati wote waliokuwa kule kwenye siku ya kidini walidhania ya kwamba wameangamiza washupavu wa dini wote. Hawakuwa wamesikia habari zao kwa muda wa siku 10. Mara tu kama mzinga wa nyuki wakatokea juu ya lile jengo, wakaingia barabarani wakipiga makelele na kuendelea. Ni nini hii? Hii ina maana gani? Hawa watu wote wamelewa.
Watch.
Tazama.
And a prophet.
Na nabii akasimama miongoni mwao, jinsi taratibu za nabii zinapaswa kuwa, na akasema, enyi watu wa Uyahudi na ninyi mkao Yerusalemu na Judea, lijueni jambo hili, mkasikize maneno yangu. Watu hawa hawakulewa kama mnavyodhani wamelewa, lakini jambo hili ni lile lililonenwa na Bwana kwa Yoeli nabii.
A prophet. It shall come
Itakuwa siku za mwisho nitamwagia watu wote roho yangu.
flesh. That was
Huo ndio uliokuwa mvuto. Watu wa dini, baada ya kumsulubisha yule mkuu wa uzima na kila kitu, bado hawakuona ile ahadi ya kuja kwa Roho Mtakatifu.
Spirit. The attraction.
Mvuto ni nani huyu?
Who is this?
Hii ina maana gani? Imekuwaje kwa watu hawa? Jamani, ni vile vile leo.
We'll
Tutapata mambo mengi kusudi tu tukailete kwa saa hii.
same thing.
Ni vile vile leo, jambo lile lile linatendeka, maswali yale yale yanaulizwa.
The same
Ghasia hizo zote ni za nini? Angalieni huku na kule barabarani, motokaa kutoka Michigan hata Florida, kutoka Maine hata California. Asubuhi ya leo nilipokuwa nikiondoka, ama alasiri,
This morning when I was riding out right afternoon, was going down the
tulipokuwa tukitelemka barabarani, mimi na mke wangu tulikuwa tukichunguza leseni za motokaa. Hapo ndipo niliwaza juu ya somo hili. Je, hii ina maana gani? Kama nilivyosema tu, palipo mzoga hapo watakusanyika tai.
I said to my
Nikamwambia mke wangu, mpenzi, unakumbuka usiku uliopita wakati hili ni lazimu kuagana na kila kitu nilichokipenda duniani na kuenda kule nje kuanzisha kitu ambacho Mungu alisema nilifanye.
fields to start something.
Uliimba ule wimbo, lo, watatoka mashariki na magharibi, wametoka nchi za mbali kula pamoja na mfalme wetu, wamekaribishwa chakulani kama wageni wake.
They come from the to feast with our
Jinsi wasafiri hao walivyobarikiwa wanapouangalia uso wake mbarikiwa unaometameta kwa upendo wa kiungu. Ni washiriki wabarikiwa wa neema yake watakaometameta kama johari katika taji yake. Huo ndio mvuto, uzao wa Mungu uliochaguliwa tangu asili, ambao hauwezi kutenda chochote bali kulifuata.
the predestinated
Ni zaidi ya maisha kwetu.
Take our life.
Twaa maisha yetu, bali usichukue huo.
What?
Je, ni mvuto gani?
God is
Mungu kama kawaida akitimiza neno lake. Yeye huyu atimiza neno la Zekaria tena, nabii Zekaria, ambapo nilisoma aya ya 9 muda mfupi uliopita, wakati Yesu aliingia katika hekalu lake, amepanda ama akaingia Yerusalemu akipanda maskini punda mweupe.
the ninth verse of
Unabii ulitimizwa ambao Zekaria alisema,
Zechariah said, here it is.
uko hapa. Furahini sana, e binti Zayuni, shangilieni, e binti Yerusalemu.
Jerusalem, behold, thy king is coming unto thee.
Tazama, mfalme wenu anakuja kwenu, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwana punda, mtoto wa punda. Huo ndio ulikuwa mvuto kule Yerusalemu, kwenye makao makuu ya kidini. Sasa tunaona kituko cha siku za mwisho.
Let's just turn a few.
Hebu na tufungue kurasa chache katika Zekaria na tuone aliyosema juu yake. Hebu na tufungue kwa ajili ya siku za mwisho. Hizo zilikuwa zamani za miaka ya katikati. Hebu na tugeukie nyakati za mwisho na tufungue Zekaria sura ya 14 tukianzia kwenye aya ya 4 na sikilizeni, nasi tutasoma kipande cha maandiko kama vifungu 9 hivi kutoka 4 hata 9. Sikizeni kwa makini, nayo inatabiri juu ya kuja kwake nyakati za mwisho. Kwa hivyo sikizeni kwa makini sasa. Hii ni Bwana sema hivi, ni maandiko, Zekaria 14. Mnakumbuka Zekaria 9 ilivyosema, nao hawakuitambua. Basi vipi siku hizi? Zekaria 14 ikinena kuhusu kuja kwake, na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni, tena Yerusalemu upande wa mashariki.
Which is before Jerusalem, on the east, on the mount.
Nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake upande wa mashariki na upande wa magharibi. Itakuwa huko bonde kubwa sana, nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini na nusu kwenda upande wa kusini, nanyi mtakimbia kwa njia ya bonde la mlima, kwa maana bonde lile la mlima litaenea kutoka Aseli. Naam, mtakimbia kama vile mlivyokimbia katika siku za tetemeko la nchi, siku za Uzia mfalme wa Yuda.
Another earth.
Tetemeko lingine la nchi litakalopasua nchi.
If you want
Kama unataka kufuatilia maandiko hapa, tazama katika aya hii ya 5, inanena kwamba kupasuka kwa mlima wa Mizeituni kunasababishwa na tetemeko la nchi, na hii inathibitishwa na Isaya 29:6 na Ufunuo 16:9. Kabisa. Ni nini? Nabii yule yule aliyeona kule kuja kwake kwa kwanza aliona kuja kwake kwa pili. Tazama, kama katika zile siku za tetemeko la nchi. Mnaona vile matetemeko ya nchi yanavyotenda, mnaona kubashiriwa kwayo. Na Bwana Mungu wenu atakuja na watakatifu wote pamoja naye.
And it shall come in that.
Tena itakuwa siku hiyo,
Hallelujah.
Haleluya, katika siku hiyo ya kwamba nuru yake haitakuwa na mwangaza au kiwi, lakini itakuwa siku moja iliyojulikana na Bwana, si mchana wala si usiku, lakini itakuwa ya kwamba wakati wa jioni
The light that in the
kutakuweko nuru.
shall be light. Oh God.
E Mungu, itakuwako nuru yapata wakati wa jioni.
It shall be Same prophet.
Nabii yule yule, na watu ni vipofu.
And the What's the attraction?
Je, ni nini kinachovutia?
Let's read.
Hebu na tusome vifungu vingine vichache.
And it shall
Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba maji yaliyo hai yatatoka Yerusalemu, nusu yake itakwenda upande wa bahari ya mashariki na nusu yake kuelekea upande wa bahari ya magharibi.
half of them
Wakati wa hari na wakati wa bahari wa baridi itakuwa hivi. Injili ikaenda kwa Wayahudi na mataifa wote wawili, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi siku hiyo. Bwana atakuwa mmoja na jina lake mmoja.
One. It shall
Itakuwa nuru yapate wakati wa jioni.
Right.
Sawa.
The way to
Njia ya utukufuni hakika utaipata.
In the
Njia ya majini ndiyo nuru siku hizi, ukizikwa katika jina la thamani la Yesu. Vijana kwa wazee, tubuni dhambi zenu zote. Roho Mtakatifu hakika ataingia. Ile nuru ya jioni imekuja. Ukweli ni kwamba Mungu na Kristo ni mmoja.
See where
Mnaona mahali tulipo?
Nation
Mataifa yavunjika, Israeli inaamka, ishara walizotabiri manabii wetu, lile tetemeko la nchi kwa mataifa siku za mwisho. Siku za mataifa zimehesabiwa, zilizolemewa na hofu, rudini makwenu, enyi mliotawanyika.
with fire You that's
Ninyi mliofukuzwa na sanduku hizo zilizobebwa katika magari mapya, tokeni huko kabla mauti hayajawapata. Mungu amelithibitisha, itakuwa hivyo.
Let us turn
Hebu na tugeukie andiko lingine katika Agano la Kale,
in the Old Testament. Malachi,
Malaki sura ya 4, na tusome hiyo sura ndogo ya 4.
and read that little fourth chapter. Behold,
Angalieni, siku inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi, nao hao wote watendao uovu watakuwa kama makapi.
and all the Now this is not
Naam, hii si hiyo, ni Malaki 3 iliyokuwa kule kuja kwa kwanza. Sasa huku ndiko kule kuja kwa pili. Hata Daktari Scofield hapa hakika sikubaliani na maelezo yake, bali ameyaeleza hapa vizuri agizo la Yohana kwa Malaki 3 na kule kuja kwa pili kwa Kristo na kwa Eliya hapo mbeleni.
Elijah beforehand. All the proud
Watu wote wenye kiburi watachomwa moto, asema Bwana wa majeshi, na haitawaachia shina wala tawi.
nor branch. Where's the eternal
Iko wapi jehanamu ya milele basi?
But unto
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kampeni za uponyaji, kuponya katika mbawa zake.
you shall go
Nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi.
Remember the law.
Kumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, amri na hukumu. Hapa kuna kule kuja kwa Eliya. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii.
The
Maandiko ya mwisho yanayomalizia Agano la Kale.
I'll send
Nitawapelekea Eliya nabii kabla ijaje siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya.
before Now that couldn't
Naam, huyo angalikuwa Yohana, sivyo? Tazama, ulimwengu haukuchomwa moto na watakatifu kuwakanyaga waovu. Mwaona? La, la, kabla ijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba ielekee watoto wao na mioyo ya watoto ielekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Tazama usahihi wa Roho Mtakatifu ya kwamba haingeweza kutatanisha kule kuja kuwili kwa Eliya. Malaki 3 ilisema, angalieni na mtuma mjumbe wangu mbele yangu. Yesu aliulizwa habari za Yohana, akasema, ikiwa tunataka kukubali, huyu ndiye manabii walisema, nitamtuma mjumbe wangu mbele yangu, huyu ndiye Eliya atakayekuja.
John, he said, if you
Malaki 3. Tazama maandiko yanatupa hilo kwa usahihi sana. Tazama vile ili kuonyesha yale wale wanaotaka kuamini, wale wanaotaka kuona. Kumbuka Yesu alikoma katikati ya andiko kwa sababu sehemu yake ilitimiza wakati huo, iliyobaki ni ya kuja kwake kwa pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, kuwaganga waliovunjika moyo, kisha akakoma. Si kuleta hukumu juu ya mataifa hata kuja kwake mara ya pili. Tazama maandiko haya hapa yanakwenda sambamba na hayo. Naye Eliya ataigeuza mioyo ya baba ielekee watoto wao.
children. Now speaking of Malachi,
Sasa tukinena kuhusu Malaki 4, usichanganye ama Malaki 3. Yohana Eliya aliyekuja katika zile siku kabla kule kuja kwa Kristo mara ya kwanza, aligeuza mioyo ya wale wazee wetu wa kale kuelekea ujumbe wa watoto wao, ujumbe mpya.
message.
Sasa tazama, na mioyo yao watoto iwaelekee baba zao. Katika kuja kwake mara ya pili, katika siku za mwisho, anawageuza kuwaelekezea imani ya kimitume tena. Wana vile maandiko yanaambatana kikamilifu.
That was the end of the Old Testament. That was the
Huo ulikuwa ndio mwisho wa Agano la Kale, Agano la Kale. Sasa tunaona kuna nuru wakati wa jioni.
There's light in the evening time. What is it?
Ni nini?
It's the
Ni kilele, mlima wa kilele cha mti.
Mount Tree.
Kama nilivyosema asubuhi ya leo, tumepitia kwenye madhehebu, kwenye si mchungwa, kama nilivyosema asubuhi ya leo,
Morning. But we've
bali tayari tumekuwa na zabibu, limau na namna ya vitu vingine vyote ambavyo havikuwa hivyo kamwe tangu mwanzo. Bali baada, usilikose hapa laja, baada ya madhehebu kumalizika, hayakuwa na nuru kwanza.
They didn't have any light to begin with. There'll be a day that
Kutakuweko siku ambayo haiwezi kuitwa mchana wala usiku.
What do they do?
Je, wanafanya nini? Wanafanya nini? Je, limau hufanya nini kwenye mchungwa?
It takes
Hutwaa uwai asili wa mchungwa unaopanda juu na kuupotosha kuwa wa limau.
To a lemon. That's what the denomination
Hivyo ndivyo madhehebu yamefanya kwa neno la Mungu, yamelitangua neno la Mungu kwa mapokeo yao.
made the That's
Hiyo ni Roho wa Bwana asema hivi.
Wamezaa malimau, mabalungi,
Grapefruits, not oranges.
si machungwa. Bali nabii alisemaje? Yule yule aliyesema katika somo letu usiku wa leo, furahi e binti Yerusalemu, shangilia kwa sauti kuu binti Sayuni,
Or your
kwa maana mfalme wako anakuja kwako, mpole na mnyenyekevu, amepanda mwanapunda, mtoto wa punda.
Notice
Tazama ya kwamba nabii yule yule alisema kutakuja wakati wa kuivisha. Jua limetumwa duniani kuivisha matunda. Mbona halikuweza kuivisha? Hamna tunda mle kuivishwa, bali uhai ungali unaendelea. Ilifikia wakati wa balungi kuwa chungwa, tukapata kwamba ilifanyika dhehebu ilikuwa balungi.
it went again.
Ikaendelea tena ikawa kwamba ni limau. Ikaendelea tena ikabadilika kuwa kitu kingine, na mwishowe juu ya mti ikageuka kuwa tunda la tangelo ambalo ni nusu chungwa na nusu limau.
Half lemon. A mixed
Uzao uliochanganyikana, kitu kilichopotoshwa, ikafikia upotovu, likiishi kwa mti ule ule.
the shuck.
Kapi nusura iwapotezee walio wateule.
But it shall be light.
Inaonekana kama chungwa, bali sivyo, bali kutakuweko nuru linapositawi kushinda madhehebu, linapopita madhehebu na kusitawi tena, litazaa machungwa kama lilivyokuwa lilipoingia ardhini, na ndipo kutakuweko nuru.
Shall put forth
Nini hiki kinachovutia macho? Nini kinachotendeka? Kutimiza neno la Mungu.
There's
Kuna mashahidi wawili wa Agano la Kale ya kwamba hii itatendeka.
Let's take John.
Na tuchukue Yohana 14:12 ya Agano Jipya. Yesu alisema, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya.
Said, he that believeth also
Pia katika Luka 17:22 hata 30, yeye alisema, kama ilivyokuwa siku za Lutu kabla Sodoma haijachoma moto, hivyo ndivyo itakavyokuwa mwana wa Adamu atakaporudi, siku ile mwana wa Adamu anapofunuliwa.
When the Son of Man is being revealed.
Jamani, hebu chunguzeni tu maandiko. Mwana wa Adamu, Yesu Kristo, yeye yule jana na hata milele.
Grow to pass denomination.
Alikuwa akapita madhehebu, akakuwa akafikia kilele cha mti.
Growed into the top.
Yeye alisemaje katika Yohana 14 ama 15? Kila tawi ndani yangu lisilozaa tunda litakatiliwa mbali na kukatwa, likatupwa motoni na kuchomwa.
And burned. Whatever branch
Bali kila tawi litakalozaa tunda litatakaswa.
Oh, there
Naam, kutakuweko mvua ya kweli ya masika na ya vuli katika siku za mwisho juu ya hilo kundi dogo lililoambatana naye alipopanda maskini punda yule nyenyekevu na pole, lisilo na mashaka wala dhehebu, likilia, Hosana, mfalme ajaye katika jina la Bwana.
upon in the name of the Lord. What's the matter today?
Kuna nini leo? Kuna mvuto gani kule mlimani?
Not long ago,
Si muda mrefu uliopita nikisimama kwenye mimbara hii, ilisemwa na Roho Mtakatifu, siku itakuja ambapo watapigilia kigingi mbele ya nyumba yako, wataliondoa lango lako.
the day will
Kwa hivyo hayo hutayajali na usikasirike. Niliona lango langu limevunjiliwa mbali na kutupiliwa kilimani. Niliona kile kilima mbele zangu kimelimwa chote, mbao na vinginevyo vilikuwa kule ambako mtu fulani alivivunjilia mbali. Akasema, nikatazama, na alikuweko jambazi aliyeenda kule na kuvunja vunja lile lango,
tell me. Done this, I
akatenda hili. Nikasema, mbona haukuniambia? Akaanza kubisha hata ikanilazimu kumpiga.
hit him. When it
Na nilipofanya hivyo nikasema, sijafanya hivi tangu nilipokuwa mwanandondi, bali nataka tu kujua. Nami nikampiga konde moja, na nilipomwangusha chini nikamwinua tena na kumwangusha tena kwa ngumi, nami nikamwinua mara tatu nne, na ndipo nikampiga na kumtupa upande mwingine wa kilima kile.
3, 4, 10.
Kwa hivyo nikaenda kule nikasema, hiyo si sahihi, nami nikamwinua na kumwamkua kwa mkono, nikasema, sikukasiriki, bali nataka ujue ya kwamba huwezi kunizungumzia hivyo. Na ndipo nilipogeuka na kurudi, Roho Mtakatifu alikuwa amesimama pale langoni, kasema, sasa usijali haya, kigingi hicho kitakapopigiliwa, geuka ushuke kwenda upande wa magharibi.
This book,
Kitabu hiki ndicho chochote ninachohitaji. Kitabu hiki kina maelezo mazuri.
yanayoonyesha jinsi ninavyoweza kuepuka shida yangu. Na ndipo kitabu hicho ni neno, na neno hilo ni Mungu. Usijali shida zako, kitakwambia utakayofanya. Miaka 3 iliyopita nilimsikia rafiki yangu Bwana mpima mji anaishi upande mwingine wa barabara kutoka kwangu akipigilia kigingi. Nikatoka nje kule kusema, kuna nini Mood? Mwanawe Bwana King, rafiki msiri wangu. Kasema, Billy, wanataka kuipanua barabara hii. Nyote mnakumbuka? Nikasema huenda ikawa ni ile daraja. Nikamwarifu ndugu Huri, nikasema shikilia mali yako, huenda ikawa ile daraja itapitia hapa ama chochote kile. Kile kinjia kilimbomolewa kabisa, matofali, miamba ilivurugiwa, kila kitu. Kwa hivyo akasema, nikasema shikilia mali yako, na ndipo nilipo Bwana King akaniambia hiyo itatendeka. Nikaingia na kumwambia mke wangu aliyeketi pale, mpenzi, kuna jambo lililoandikwa kuhusu hayo, ni Bwana asema hivi mahali fulani. Nikaingia na kutoa kitabu changu nikasoma, ilisema itakuwa miaka 8 baadaye.
8 years later.
Na ndipo nilipokitazama nikasema, wakati umewadia sasa mpenzi, hatuna budi kwenda magharibi. Siku mbili baadaye, nilipokuwa nimesimama chumbani yapata saa 4 asubuhi, nikaingia katika roho wa Mungu, nami nikaona lile kundi dogo la ua likipuruka, nikawatazama hao ndege wadogo, mnakumbuka hilo? Nikawaona malaika mfano wa piramidi wakinijia kasi sana. Kasema, geuka magharibi, nenda kule Tucson, uwe maili 40 kaskazini mashariki, nawe utakuwa ukijitoa gugu fulani ama uitwa kichwa cha fahari kutoka nguoni mwako. Ndugu Fred Sothmann anayeketi kule akinitazama sasa, alikuwa huko asubuhi hiyo. Nilisahau hayo, nikasema mlipuko ulilipuka kama tetemeko la nchi ambao ulitikisa karibu kila kitu nchini. Sijui jinsi mtu angalistahimili. Nilishikwa na woga. Nilisimama kule Phoenix. Nyote mnaosikiza usiku wa leo, nishuhudieni, nilihubiri mahubiri mabwana. Ni wakati gani?
What time is it? Where are we at?
Tuko wapi? Nikaondoka kwenda magharibi. Wengi wenu mna hiyo kanda, wengi wenu hapa mlisikia ikisemwa mwaka mmoja au zaidi kabla haijatendeka. Niliondoka kwenda magharibi, nikashangaa itakuwaje. Siku moja nikapata mwito kutoka kwa Bwana. Nikamwambia mke wangu, nikasema, mpenzi, huenda ikawa kazi yangu imekwisha. Sikujua. Nikasema huenda ikawa Mungu amemaliza nami sasa na nitakwenda nyumbani.
You go get with Billy.
Mchukue Bili ukawatunze watoto, Mungu atawasaidia kwa vyovyote vile. Enendeni mkaishi waaminifu kwa Mungu, hakikisha ya kwamba watoto watamaliza masomo, ukawalee kwa maonyo ya Mungu. Yeye akasema, Bili, hujui kama hiyo ni kweli. Nikasema la, bali mtu angaliweza kustahimili huo. Na asubuhi moja Bwana aliniamsha akasema, nenda kule juu kwenye magenge marefu ya Sabino. Nami nikachukua kipande cha karatasi pamoja na Biblia yangu. Mke wangu akasema, unaenda wapi? Nikasema sijui. Nitakwambia nitakaporudi. Nikakwea yale magenge, nikapanda mpaka kule juu kabisa, tai walikokuwa wakipuruka huko huko na huko. Nilikuwa nikiwatazama baadhi ya kulungu waliosimama kule. Nikapiga magoti kuomba, nikainua mikono yangu na upanga ukauangukia mkono wangu. Nikageuka nikawazia, ni nini hiyo? Sijapatwa na kichaa hapa, mna ule upanga mkononi mwangu unaong'aa, unanawiri, unametameta juani. Nikasema, namu, hamna watu kwa maili nyingi kutoka hapa nilipo kwenye magenge haya. Je, huo ungetoka wapi? Nikasikia sauti kasema, huo ndio ule upanga wa mfalme. Nikasema, mfalme yeyote humpandisha mtu cheo kwa upanga. Yeye yule sauti akarudi akasema, si upanga wa mfalme, bali ule upanga wa mfalme, neno la Bwana. Kasema, usiogope, ni ule mvuto wa tatu tu, ni thibitisho la huduma yako. Nilikuwa nikienda mawindoni pamoja na rafiki yangu bila kujua itakayotendeka, na mtu fulani akanipigia simu ambaye alinilaumu kwa ajili ya ile picha ya malaika wa Bwana ambayo aliipiga. Ilinilazimu kwenda Houston kwa ajili ya mwanawe, kwa maana alikuwa akielekea kwenye maangamizi, naye angekufa katika muda wa siku chache, naye akakutana nami kule ndani na kunikumbatia kwa mikono yake. Kasema, waza mtu yule yule niliyemlaumu amekuja kuokoa mwanangu wa pekee.
Humane Society
Chama cha masilahi ya binadamu kikanitunza nishani inayoitwa Oscar ama chochote unachotaka kuita, kwa ajili ya kuokoa maisha. Ndipo tukarudi tukapanda mlima kwenda mawindoni, na hapo ndugu Fred na mimi asubuhi moja nilipoondoka tayari nilikuwa nimempata javelina wangu, na nikatazama na kuona mahali alipokwenda. Nikasema, ndugu Fred, panda mlima ule asubuhi na mapema sasa kwenye mapambazuko, nami nitapanda ule mwingine, sitampiga risasi yule nguruwe.
Mwitu, sitamuua, bali wakianzia upande huu lile kundi nitapiga risasi mbele yao kuwarudisha nyuma.
But if they start over this way to hunt, but if they start over this way to hurt, I shoot from them and run back. Brother Fred went out there and there's no hog.
Ndugu Fred akaenda kule na akukuwa na nguruwe mwitu, akanipungia mkono nami nikamwona.
Waved that down, down in the canyon.
Nikatelemka katika yale magenge, mashimo makubwa sana, jua lilikuwa likichomoza.
Sun was just coming up. I come around the other, just coming up. I come around the other side of the hill without nothing about the prophecy.
Nikazunguka upande mwingine wa kile kilima bila kufikiria chochote juu ya ule unabii.
Sit down, waiting, resting.
Nikaketi chini nikingoja, nikipumzika, nikawazia imekuwaje kwa wale nguruwe mwitu.
I thought, what happened to those hogs? I picked up my, down like Indians do, cross-legged.
Nami nikatoa nikaketi jinsi Wahindi uketi, mwajua, kupitanisha miguu.
I looked on my overall quality.
Nami nikaangalia mguu wa overoli yangu ilikuwa na mbegu ya kwekwe.
I picked it up.
Nikaitoa na kusema, hiyo ni ajabu, niko hapa yapata maili 40 kaskazini mashariki ya Tucson.
I said, that's strange. Here I am about northeast of Tucson.
Huyo ni mwanangu mdogo Joseph ameketi kule akiningojea.
And as I began to look, I seen a herd of hogs about 1,000 yards up on the mountain.
Na mara nilipoanza kutazama nikaona kundi la nguruwe mwitu yapata yadi 1,000 kutoka kwangu juu mlimani, nami nikatupa ile mbegu ya kwekwe chini, nikasema nitawapata, nitaenda nikamwite ndugu Fred, nami nitatundika kipande cha karatasi kutujulisha tupitie wapi kwenye mzingile mwanambinje huu hapa, nasi tutampata ndugu Fred.
I threw right around. Which way to go on this old here? To paper. Which way to go on this old here? Here we go, Brother Fred start up the mountain.
Nami nikaanza kupanda ule mlima huku nikikimbia sana nilivyoweza kando kando. Kwa ghafla nilidhani mtu fulani alinipiga risasi. Sijapata kusikia mlipuko kama huo, ulitikisa nchi nzima. Na ulipofanya hivyo, mbele zangu akasimama malaika saba katika kundi moja. Nilikutana na ndugu Fred muda kidogo baadaye, akasema ilikuwa nini?
Brother Fred now,
Nikasema hiyo ilikuwa ndiyo.
what are you going to do?
Utafanyaje? Rudi nyumbani, kwa maana Bwana asema hivi, zile siri saba ambazo zimefichwa katika Biblia miaka hii yote,
That's been hid in the Bible all these years, these
madhehebu haya na kila kitu, Mungu atatufungulia zile siri saba katika zile muhuri saba.
God is going to open the seven seals. There was
Kulikuwa na ule mviringo uliokuwa ukitoka ardhini kama ukungu. Ulipofanya hivyo, ukapanda moja kwa moja juu ya mlima kabisa, ukaanza kuzunguka zunguka pande za magharibi, jinsi ulivyokuja. Sayansi ikauona baada ya muda kidogo, maili 30 kwenda juu na maili 20 kutoka upande mmoja hata mwingine, kama mviringo wa piramidi hasa. Na hivi majuzi nilipokuwa nimesimama pale, nikageuza ile picha upande wa kulia, Yesu akaonekana mle jinsi alivyokuwa katika zile nyakati saba za kanisa, mwenye kufunikwa nywele nyeupe ikionyesha uungu mkuu.
deity. He's out.
Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni wa kwanza na wa mwisho, yeye ndiye hakimu mkuu wa milele yote, aliyesimama pale akathibitisha ujumbe wa wakati huu.
Hour.
Na kutakuweko nuru wakati wa jioni.
What's it all about?
Je, maana yake yote ni nini?
What was it?
Ilikuwa nini?
I went west.
Nikaenda upande wa magharibi juu ya mlima ule ule, nikipita pale pamoja na Banks Wood pale.
That throw up a rock.
Kasema, tupa jiwe hewani, mwambie Bwana Wood, Bwana Mungu asema hivi, utaona utukufu wa Mungu.
Next day,
Siku iliyofuata nikisimama pale, upepo wa kisulisuli ukashuka na kulipua mlima kabisa. Majabali alikatilia mbali vilele vya miti yapata futi 3-4 juu ya kichwa changu, ukasababisha mlipuko mitatu mikubwa, na ndugu wakanikimbilia. Kulikuwa yapata watu 15 waliosimama pale, wahubiri na wengineo.
What was it? Preachers and everything else. What was it?
Kuna nini?
He said, what was it?
Yeye akasema ilikuwa nini? Nikasema hukumu inaijilia pwani ya magharibi.
About
Yapata siku mbili baadaye, tetemeko la nchi nusura lizambe Alaska.
what is this light
Je, hii nuru juu ya mlima Sunset katika msitu wa Coronado wa Arizona ni nini?
sunset forest of Arizona? What is this strange
Je, kitu hiki cha ajabu kilichotukia kule juu ambacho watu wamekuwa wakisafiri kuelekea mashariki wakitoka magharibi kuokota mawe yaliyotawanyika mle lilipolipuka, na kila moja yao, kila moja ya majabali hayo lina incha 3 lilizopasuka, watatu ni mmoja.
picking up the They're laying?
Yamewekwa kwenye madawati, yanawekwa juu ya karatasi kote nchini.
What is this
Je, ni jambo gani hili la ajabu juu ya mlima Sunset katika msitu wa Coronado?
forest? Junior Jackson
Junior Jackson, unasikiza? Je, unakumbuka ile ndoto aliyokuwa nayo ambayo nilifasiri kuelekea kwenye machweo ya jua?
towards the setting of the sun.
Na hii ilitendeka kwenye mlima Sunset. Machweo ya jua ni wakati wa jioni, wakati wa machweo, ujumbe wa machweo kwa machweo ya historia,
Sunset, the sunset setting of history. A setting of
machweo ya unabii hasa ukitimizwa.
fulfilled. And it shall be light
Na kutakuweko nuru wakati wa jioni juu ya mlima Sunset katika msitu wa Coronado, maili 40 kaskazini mwa Tucson.
up on 40
Chukua ramani ukaone kilele cha Sunset pale. Hapo ndipo hasa ilipotendeka. Sikujua hayo kamwe hata hivi majuzi.
Kila kitu. Hiyo haitakufa kamwe, inajifunua yenyewe daima kutoka kwa mambo yayo hayo yanayotendeka, hata kwa picha ya Yesu aliyesimama akituangalia. Na sasa katika mlima Sunset hasa, na nuru ya machweo, ile nuru ya jioni imekuja. Mungu anajithibitisha mwenyewe. Ni nini? Bila shaka Mungu na Kristo ni mmoja. Kile cheupe, wangapi wamepata kukiona zile nywele nyeupe juu yake, kama tulivyonena katika Ufunuo 1? Unaona uungu mkuu sana, mamlaka makuu sana. Hamna sauti nyingine, hamna Mungu mwingine, hamna kingine kile. Katika yeye mnakaa utimilifu wa uungu kwa jinsi ya mwili. Malaika wenyewe ndio waliokuwa nywele nyeupe zake. Amina. Je, nini ilitendeka kwenye mlima Sunset? Mungu akithibitisha neno lake. Hiyo ndiyo sababu ya kelele hizi zote. Tazama, ni Mungu akitimiza neno lake lililoahidiwa tena la Ufunuo 10:1 hata 7.
And in the days
Na katika siku za kupigwa baragumu ya ujumbe wa malaika wa saba, hapo ndipo siri ya Mungu inapaswa kutimizwa, ile siri iliyofichwa ya Ufunuo 10:1 hata 7, ule ujumbe wa mwisho kwa ajili ya wakati wa mwisho wa kanisa unatimiza kabisa katika zamani hizi, Luka Mtakatifu 17:30, siku atakapofunuliwa mwana wa Adamu, na watainuka manabii wa uongo na makristo wa uongo watakaoonyesha ishara kuu na maajabu, hata ingewapoteza kama yamkini walio wateule, huku watu angali wanashaka, na kama kawaida kanisa nalo limetetanika vile vile, na sayansi kote katika Tucson wangali wanaandika makala madogo madogo na kuyaweka magazetini kule nyuma, mbali sana juu ya mlima Lemmon.
St. Luke, and there shall rise
Zile kamera kubwa hazikuiona ikiinuka kutoka mahali tulipokuwa tumesimama, ikipeperukia upande wa magharibi, ikionyesha kwamba wakati umekwisha.
drifting on.
Haiwezi kusonga tena isipokuwa mahali padogo sana, iko kwenye pwani ya magharibi. Hukumu ilitokea tu jinsi ilivyoenda, ikaenda juu kule kupita Phoenix na kuvuka ng'ambo moja kwa moja hata Prescott na kuvuka milimani hata pwani ya magharibi moja kwa moja hata ilikuwa ikienda wapi? Kule juu mpaka Alaska, na ina nguruma ikielekea kule, na vituo vya uchunguzi wa angani na wengine wote kule Tucson wangali wanauliza, watafiti wa sayansi wanajaribu kuchunguza ni nini ilikuwa juu sana ambamo hakuwezi kupata ukungu umande ama chochote kule.
And the observatory What did it?
Ilisababishwa na nini? Iko wapi? Wao wametatanishwa vile vile na ile duara ya mbinguni inayoning'inia kule juu mbinguni, kama walivyokuwa wale mamajusi walipokuja wakifuata nyota wakisema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
What was it?
Ilikuwa nini? Mungu akitimiza neno lake, na nyota itatokea kwa Yakobo.
Out of Jacob. And the God
Naye Mungu wa mbinguni aliahidi ya kwamba wakati wa jioni utakuwa na nuru ya jioni. Miaka 3 iliyopita siri hii ilikuwa unabii. Je, ni wakati gani Bwana? Bali sasa ni historia imepita, ile ahadi imetimizwa. Ni wakati gani Bwana? Na mvuto huu ni wa nini?
God.
Mungu akitimiza neno lake.
He's the same yesterday.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na tuombeni.
Dear God,
Mungu mpendwa, nimewazuia watu hawa kwa muda mrefu zaidi ya nilivyotarajia.
longer than I intended. I pray, God,
Naomba Mungu ya kwamba jambo fulani lilisemwa ama kutendwa ambalo litawafanya watu kila mahali kuelewa, na kwa kuona na kuelewa huenda wakaamini ya kwamba wewe ndiye Kristo wa kweli,
thou art the true Christ.
na maneno ambayo yanathibitishwa ni thibitisho la neno lako kuwa kamilifu na kutimizwa katika wakati wake.
Fulfilled in its season. Now, Lord,
Sasa Bwana Yesu, kutoka kwa maneno yako mwenyewe ulisema ya kwamba ulimwengu ungekuwa katika hali ya Sodoma.
you said
Tunajua hayo, tunaweza kutazama. Na ulisema katika siku hiyo, kama ilivyokuwa katika Sodoma, kulikuwako wajumbe watatu waliotumwa kwa ulimwengu wa mataifa na Waebrania, na mmoja wao ambaye alikuwa Mungu mwenyewe, mwana wa Adamu, alijifunua mwenyewe katika mfano wa mwanadamu na kufanya muujiza, hata akamwambia Ibrahimu yale Sara alikuwa akitenda nyuma yake katika hema.
there was three
Ulisema ingejirudia tena wakati ulimwengu wote wa mataifa utakuwa katika hali ya Sodoma, na imekuwa hivyo Bwana.
And we're here,
Utabiri ule mwingine ukithibitisha jambo lile lile kuhusu kutumwa kwa Eliya katika siku za mwisho, ile roho ya Eliya juu ya nchi kuleta mioyo ya baba ama ya watoto ielekee baba zao.
Children back to the fathers.
Nami naomba Mungu ya kwamba saa hii utathibitisha neno lako ya kwamba ni wewe yule jana, leo na hata milele.
And forever. Grant it, Father.
Tujalie Baba,
They are all I pray
wao ni wako. Naomba ya kwamba utatujalia baraka hizi na kuthibitisha yale ambayo yamenenwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amina.
To speak a word,
Kunena neno
man.
ni mtu, kuthibitisha neno ni Mungu.
Confirm a word, God. To say
Kusema neno ni jambo moja, Mungu kulitimiza ni lingine.
God
Mungu hahitaji mfafanuzi yeyote, yeye hujifafanulia mwenyewe.
Now we're fixing to
Sasa tunakaribia kuwa na mstari wa maombi kuwaombea wagonjwa, Mungu akitujalia. Nasi tunajua ya kwamba hamna yeyote, hamna mtu, si mwanamke, si binadamu, si malaika anayeweza kukuponya, kwa maana Mungu tayari ametenda hayo.
For God has already did it. He made the preparation.
Yeye alishughulikia hayo. Jambo tu linalokupasa kufanya ni kuyapokea. Hamna mtu, si malaika, si chochote kile, si hata Mungu mwenyewe awezaye kukusamehe dhambi zako.
Sins. It's already
Hiyo imetendwa tayari. Yesu alifanya hayo msalabani, bali haitakufanikisha kitu ama kukufaidi kitu hata utakapoikubali.
but it'll never
Unaona, jambo pekee liwezalo kufanywa ni agizo ambalo limetolewa na Mungu kwa waamini kuwekea wagonjwa mikono.
That's been
Hiyo wamefanya katika nyakati zote kwa ufufuo, na wameita Mungu.
Abraham seen many
Ibrahimu aliona ishara nyingi, bali kulifikia wakati ambao Ibrahimu aliona ishara yake ya mwisho kabla tu Sodoma haijachomwa. Na hiyo ilikuwa Mungu akijidhihirisha mwenyewe katika mfano wa mwanadamu.
You believe that?
Je, mnaamini hayo? Je, Yesu alisema ingejirudia?
Now how many
Basi ni wangapi humu na kule nje redioni ama huko simuni kote nchini,
If you're still ready now,
kama mngali mnasikiliza, iweni tayari kwa maombi, iweni mkiomba, nanyi ambao mna leso hizi hapa.
you got these handkerchiefs here. Now,
Naam, siwezi nikamwambia Mungu ya kutenda la jambo hili, na liwe mbali nami hata kujaribu. Yeye ni mwenyezi, hutenda anayotaka kutenda. Yangu tu ni kutii na kusema yale yeye asemayo.
And now they're standing
Na sasa wanasimama kote kutani, nao wamejazana na kusongamana. Na shangaa kama tungemuuliza Mungu tukitumia maneno haya, huu ni mvuto gani?
If God
Kama Mungu angetenda miongoni mwetu tena, huenda kuna wageni hapa, na kutenda miongoni mwetu na kuonyesha uso wake mbarikiwa miongoni mwetu, akaonyesha Roho wake hapa, akaonyeshe ya kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele, hata kila mmoja wetu baada ya jumbe hizi mbili kali apate kuamini ya kwamba ni kweli. Mngeweza kufanya hivyo? Naam. Basi badala ya kuagiza mstari wa maombi, basi kuna joto, msongamano, kusimama kuegemea ukuta, nikitazama huku kuagiza mstari wangu wa maombi, hamngeweza kufanya kwa kusimama hapo.
Look around this way to call
Je, ningeweza kuagiza upande huu? Ninyi mlio wagonjwa, machela, kila kitu, mliolala, mngaliweza kuufanya.
So sit where you
Kwa hivyo ketini mlipo na mkamwamini Mungu. Kama mna kadi ya maombi, ishikilieni, itafaa.
If you do have a prayer card, hold it. It'll be good. We'll get to you.
Tutakufikieni kama tunataka kupitia katika mstari, bali si lazima upitie mstarini.
Sunday night never come through no
Yule bwana Shepherd Jumapili iliyopita hakupitia kwenye mstari wowote. Si dhani alikuwa na kadi ya maombi. Je, bwana Shepherd yuko humu usiku wa leo? Yuko wapi? Yuko hapa? Yuko kule nyuma. Ulikuwa na kadi ya maombi, bwana Shepherd? Hukuwa nayo? Hakuwa nayo. Yeye ameketi pale pale tena usiku huu. Hapo ni mahali pazuri kuwepo, ndugu Shepherd. Sio tu muwe pale, bali iweni na imani tu.
But remember,
Kwa maana kumbukeni, maskini mwanamke mmoja aligusa vazi lake, naye akasikia hilo, naye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na waraka wa Waebrania katika Agano Jipya Ulisema ya kwamba yeye ni kuhani mkuu usiku wa leo anayeweza kuchukuana nawe katika mambo yako ya udhaifu. Je, mnaamini hayo? Basi uweni na imani, msilitilie shaka, aminini na itatendeka. Mnaweza kupata yale yale mmeomba kama mnaweza kuiamini, bali hauna budi kuamini. Mtafanya hivyo? Ninyi nyote mtaamini? Je, wangapi mtaiamini sasa? Mungu awabariki. Sijui nani ni nani, simjui yeyote wenu. Si kazi yangu kujua yeyote wenu, ni kazi ya Mungu kujua mambo haya, bali atatenda haya kama mtaamini.
Do it if you'll believe it. Will you believe it?
Mtaamini sasa?
Now, dear God,
Sasa Mungu mpendwa,
surely
bila shaka huna kundi la Wakristo waliochanganyikana.
hybrid Christian.
Haitupasi kuwa watu ambao inawapasa kubembelezwa na kudekezwa kitoto. Wewe una watu wa aina hiyo, Bwana. Una waamini waliokomaa. Uwepo halisi wa Mungu uiwasha moto mioyo yao, kama Ibrahimu alimwamini Mungu.
Like Abraham. He believed God.
Ulijijulisha kwake, ndipo wewe ukaja kwake na kufanya ishara, naye akakuamini.
And he believed you. You turned
Ukabadilisha mwili wake kurudia ujana, na pia mkewe, ambaye mkewe alikuwa sehemu ya mwili wake mwenyewe. Ndipo akazaliwa yule mtoto mpya, mwana aliyeahidiwa. Mungu uliahidi ingekuwa jambo lile lile kwenye siku hii. Naomba ya kwamba wewe utathibitisha neno hili, nasi tutashughulikia moja kwa moja hadi hiyo moja pale, ya kwamba itakuwa kama ilivyokuwa Sodoma kabla tu Sodoma haijachoma moto na hukumu ikaikalia Sodoma, ulimwengu wa mataifa. Kwa hivyo hukumu inakaribia kuangukia ulimwengu wa mataifa, nao Wayahudi wana miaka 3.5 zaidi kupitia wakati wa dhiki, taabu yake Yakobo, kuendelea kwa majuma 70 ya Danieli, bali majira ya mataifa yamehesabiwa, ni wakati wa kuondoka. Nawe ulitoa ishara hiyo na ukasema ya kwamba itakuweko tena. Tujalie Mungu yao tumo mikononi mwako, tufanyie unayoona yanafaa, katika jina la Kristo, amina.
Now,
Naam, msiwe na wasiwasi.
don't be nervous. What would it be if I
Ingekuwaje kama nilikuwa na wasiwasi?
Now,
Sasa nafanya jambo hapa ambalo halina budi kutegemea mamlaka ya Mungu.
But why
Bali mbona ninafanya hivi? Yeye alisema itakuwa hivi, hiyo yatosha.
That settles it. And if he makes
Na kama akijithibitisha mwenyewe hivyo mbele zenu,
like that before you, well, can't you
vema, hamwezi kumwamini.
Certainly.
Bila shaka ninyi iweni na imani tu sasa na muamini.
You just have Let me just
Na hebu nitazame huku na huko, nikaone ambapo Roho Mtakatifu ataongoza yale atakayotenda.
I don't know.
Sijui atakayotenda, hiyo ni juu yake, bali kama mtakuwa tu na imani, mkaamini tu, mambo yote yawezekana kwa waaminio.
But if you only believe, all things
Nyote mnaoamini hayo, inueni mikono yenu na kusema, naiamini.
With all my heart.
Kwa moyo wako wote amini.
Now three will
Basi tatu itakuwa thibitisho, iwapo ataifanya mara tatu moja kwa moja, kwa thibitisheni ya kwamba ni kweli.
He'll do
Sijali uko wapi.
That's right. I don't care where you are, who you are.
Unani wewe, uwe tu na imani ukaamini.
You just I don't
Naam, msijongee popote.
Lady,
Bibi
praying.
unayoomba, sikujui, keti tu ulipo, haikupasi kuja.
I don't know. You just said
Sikujui, bali umemshika msichana mdogo mikononi mwako au pajani mwako.
I'm a
Mimi ni mgeni kabisa kwako, na huyo msichana mdogo anaonekana mzima, anaonekana mwenye nafuu. Yeye ni msichana mdogo mrembo, msichana mdogo mwenye nywele nyekundu. Nilimtazama hapa, haonekani kilema au chochote kile, sijui anaugua wapi. Huenda ikawa si kwa ajili ya mtoto huyo, huenda ikawa ni kwa ajili yako. Kwa bahati tu nilikuona umeketi pale pamoja na mtoto huyo na ukiomba. Inanibidi kunena nawe kwa muda mdogo kusudi nipate roho yako, kama Yesu alivyomwambia yule mwanamke, nipe maji ninywe. Unaona, kumchukua tu mtu mmoja, ndugu Bryant na wengineo walioketi hapa, na wajua watu hawa walioketi hapa huenda wakawa wahitaji pia, bali ulikuwa mgeni. Je, unaniamini mimi kuwa nabii wa Mungu?
Je, unaamini mambo haya ambayo umesikia usiku wa leo ni kweli?
Now,
Basi kama Mungu atanifunulia jambo ambalo umetenda ama jambo ambalo halikukupasa kutenda, ama kitu kibaya kwako, ama unayotaka, utajua kama ni kweli ama si kweli, sivyo?
something that you've done, or something wrong or something's wrong with you, or what your desire is, you'll know whether it's true or not. And if he'll do that,
Na iwapo atafanya hivyo, je, itathibitisha neno lake ya kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele, na ya kwamba Luka Mtakatifu 17:30 tayari inadhihirishwa? Je, unaiamini?
now the lady raised her hand.
Nao wewe bibi uliinua mkono wako ya kwamba sisi ni wageni, sikujui, bali ninajaribu kupata roho yake mtu mmoja.
But I'm trying to contact your spirit. One person
Wengi wenu wanavuta. Naam, amini haya kwa moyo wako wote.
Do you believe this? With all your heart.
Basi ni kwa ajili ya huyo msichana mdogo,
Now it is for the little girl. It's not you. You're nervous.
si wewe. Una wasiwasi, bali si huo wasiwasi unaokusumbua.
But it ain't the nervousness that's bothering you.
Jambo kubwa moyoni mwako ni huyo msichana mdogo, na unaamini Mungu anaweza kuniambia ni nini?
The main thing on your heart is that little girl. Do you believe God can tell me what it is? You believe it? Would it help?
Unaamini? Je, ingekusaidia?
Would you believe that?
Ungeamini? Basi ni jeruhi kwenye ubongo, sivyo?
It's a brain injury. Is that right? Now put your hand on the little child.
Sasa weka mkono wako kwenye kichwa cha mtoto huyo mchanga, mkono wako.
Dear God,
Mungu mpendwa, wewe ulisema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
you said these signs shall follow them that believe. They'll lay their hands on the sick and they shall recover.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona.
The woman is a believer.
Yule mwanamke ni mwamini, mkono wake umo juu ya mtoto na apone.
Her hands upon the child. May it recover.
Katika jina la Yesu Kristo naomba sala hii, amina.
In the name of Jesus Christ, I offer this prayer. Amen. Now do you believe all?
Sasa mnaamini ninyi nyote? Ukiweza kuamini, yote yawezekana.
If thou canst believe, all things are possible. Certainly.
Bila shaka.
I know the lady sitting next to her.
Namjua bibi anayeketi pamoja naye, bali anatazama huku kwa unyenyekevu sana.
But she's so sincere to look at this way. I can't call her name.
Siwezi kuita jina lake vema.
But
Kama ningemtazama kwa dakika moja ningejua, bali namjua mwanamke huyu kwa uso, bali sijui shida yake ni nini.
if I looked at her a minute, I would know. But I know the woman by looks. But I don't know what your trouble. You believe God will let me know what your trouble is?
Unaamini mimi Mungu atanijalia kujua shida yako ni nini?
Would it help you?
Ingekusaidia?
Sugar diabetes.
Ugonjwa wa sukari.
If that's right.
Basi kama hiyo ni kweli, inua mkono wako. Bila shaka imekuwa bibi anayelala anayeketi karibu nawe ana jambo lile lile, yeye ni mgeni.
Happen to be a lady laying next to you got the same thing. She's a stranger. The other lady's praying for somebody.
Yule bibi mwingine anamwombea mtu fulani, mtoto kiwete.
A crippled child.
Amini kwa moyo wako wote, Mungu atamjalia.
Believe with all your heart, God would grant it. Somebody back.
Mtu fulani mwingine nyuma humu, mtu yule anayeketi kule anajaribu kuacha kuvuta sigara.
Man sitting over there trying to quit a smoking cigarette. You believe God take them away from you?
Je, unaamini ya kwamba Mungu ataziondoa kwako? Naam.
You believe?
Unaamini?
You can have it.
Unaweza kuipokea.
I've never seen that man in my life.
Sijapata kumwona mtu huyo maishani mwangu.
Here's a man dark shadow hanging on this man right here sleeping on a cot like a chair.
Hapa yuko mtu. Je, mnaona lile wingu jeusi linaloning'inia juu ya mtu huyu papa hapa ambaye amelala katika kitu kama machela au kiti?
Dying.
Anakufa.
He's shadowed. He's got cancer.
Ametiwa uvuli, yuna kansa.
I don't know the man, never seen him.
Simjui mtu huyu, sijamwona kamwe. Mungu anajua yote juu yako.
God knows all about you. That's the truth, sir.
Hiyo ni kweli bwana. Je, unaamini ya kwamba Mungu angeniambia neno juu yako ingekusaidia kupokea uponyaji wako?
You believe God can tell me something about you, would it help you to receive your healing? You was brought here by a friend, but you're not from here.
Uliletwa humu na rafiki yako, bali wewe si mwenyeji wa hapa.
You're somewhere where there's a big body of water where people fish at.
Uko mahali ambapo pana maji mengi sana wanakovua samaki.
Albany,
Naam, Albany, Kentucky. Hiyo ni kweli.
Believe you go well.
Amini, unaweza kurudi nyumbani mwenye afya.
That's right.
Amini ya kwamba limeondoka.
You must believe it. If you'll believe it.
Kama utaamini, huna budi kuamini.
You must believe it. Believe it's been done for you.
Lazima uamini na uamini ya kwamba imetendeka kwako.
You believe it? You.
Je, unaamini? Wewe
From Tennessee.
kutoka Tennessee,
Got a boy got a headache.
kuna kijana aliye na ugonjwa wa pumu.
Not here, but you believe that he'll be healed.
Hayuko hapa, bali unaamini ya kwamba ataponywa. Basi mpelekee leso yako mkononi mwako kwake, ataponywa kama ukiamini.
You believe it. The lady crying, sitting here close to Dr.
Huyo bibi anayelia anayeketi upande mwingine karibu na Daktari Veli pale, ametoa kivuli pia, kivuli cheusi.
Vail. She's shadowed also, a dark shadow. I never seen the woman in my life.
Sijapata kumwona mwanamke huyo maishani mwangu, bali yuna kansa.
But she's got cancer. She'll die.
Atakufa kama hatendewi kitu. Je, unaamini ya kwamba yeye atakuponya bibi?
You believe he'll heal you, lady? Can you?
Unaweza?
You'll just believe.
Unaweza kupokea uponyaji wako kama ukiamini tu.
There's a little lady sitting right behind her with a handkerchief across her mouth.
Kuna bibi mdogo anayeketi moja kwa moja nyuma yake mwenye leso kinywani mwake.
She's also got ulcer stomach.
Yeye pia ana tumbo lililo na vidonda, mgonjwa umekuwa ukizirai, kupofuka, kuzimia.
Sick. You've been having passing out spells, blinding, falling out. Somebody brought you.
Mtu fulani alikuleta hapa, una shida za kike.
You got female trouble. If you'll believe, go home and be well.
Kama utaamini, unaweza kwenda nyumbani ukapone.
You young man, you're a stranger sitting right here in front of me, looking at me.
Wewe kijana ni mgeni unayeketi papa hapa mbele zangu ukinitazama. Wewe ni nani?
Puerto Rican or something?
Mpuerto Rico au nini?
I mean, funny.
Naam, namaanisha mimi ni mgeni kwako.
I'm a stranger to you. You know that you're not even from my country.
Unajua hivyo, hata hutoki katika nchi yetu, bali unaamini ya kwamba Mungu anaweza kukupa shauku ya moyo wako.
You believe that God can give you your desire of your heart? If I tell you what your desire is, will you receive it?
Kama nitakwambia shauku yako ni nini, je, utaipokea?
Unatafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ni kweli. Pokea Roho Mtakatifu, ndugu yangu. Hapa kuna mtu mweusi ameketi huku nyuma kabisa, ana mzigo moyoni mwake kwa ajili ya mkewe.
For his wife.
Yeye hayuko hapa hata,
She's not here even.
anaugua miguuni. Unaamini ya kwamba yeye atamponya?
You believe in a healer? You do?
Unaamini?
You're a stranger.
Wewe ni mgeni hapa, umetoka ng'ambo, umetoka Jamaika.
You believe
Je, unaamini Mungu angeniambia wewe ni nani, Bwana Bradden?
You believe?
Unaamini? Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele.
Today and forever. This lady sitting right
Bibi huyu anayeketi kule nyuma kabisa upande huu karibu na B Wright pale, ana mzigo moyoni mwake. Yeye anaomba kwa ajili ya bintiye, atafanyiwa upasuaji. Je, unaamini kwa moyo wako wote kwa ajili yake? Yeye hata uhitaji kama utamfanya kuamini. Mimi siwezi kumponya. Kule nyuma kabisa kwenye chumba cha watoto namwona Roho Mtakatifu wa Mungu ama malaika, nuru inayotulia katika chumba cha watoto imetulia juu ya kijana mwanamke, naye ana shida ya rohoni ambayo inamsumbua.
Wondering about. Seems like
Inaonekana kama yanipasa kumjua huyo mwanamke kwa vyovyote. Mwanamke kijana ana shida ya kike pia.
Yes.
Naam, jina lake ni B West kutoka Alabama.
Her name is Miss from Alabama. Miss David West.
B David West.
Believe.
Amini na Mungu atakujalia hayo.
God will It shall be light.
Kutakuweko nuru,
And in that day,
na siku ile anapofunuliwa mwana wa Adamu. Kama huyo si Yesu Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele, sijui chochote kuhusu hilo.
Do you believe that?
Je, mnaamini hilo?
Oh,
Mambo yote yanawezekana kwa waaminio.
Out upon
Kule nje kwenye vipaza sauti nchini mote sasa na katika maskani haya, wangapi wenu watainua mikono yenu na kusema, mimi ni mwamini? Sasa ninyi nje kule nchini, kila mmoja aliyeinua mkono wake hapa na nje kule mbali sana mahali fulani nchini kote, mlioinua mikono yenu bila shaka, basi fungeni macho yenu, wekelea mikono yako juu ya mtu fulani karibu nawe, shika mkono wake, uwekelee begani mwake.
Take a hold of their hand.
Mimi nimeweka mikono yangu juu ya hizi leso.
Look what's been
Tazama yale yametendwa leo, tazama yaliyotendwa sasa.
Look what's done. Behold,
Kutazama uso wake mbarikiwa unaong'ara kwa upendo wa kiungu.
aglow with
Washiriki wabarikiwa wa neema yake watang'ara kama vito kwenye taji yake.
Now pray.
Basi ombeni na tuombe kila mahali.
Dear God,
Mungu mpendwa, wakati umewadia.
the hour
Je, hii ina maana gani? Mungu akitimiza neno lake.
What's the
Je, kuna mvuto gani Bwana? Ni Mungu akitimiza neno lake. Ni nini kote nchini kupitia kwa simu,
Through the medium of a telephone that hundreds of
ambapo mamia ya watu wamewekeleana mikono wao kwa wao kote taifani, pwani kwa pwani, kutoka kaskazini hata kusini, mashariki hata magharibi. Hapa wameketi watu kutoka nchi za ng'ambo, nchi nyingi,
Many of the states, Mexico,
Mexico, Canada, nasi tumewekeleana mikono.
One another. God,
Mungu anatimiza neno lake.
How is this that
Inawezekanaje kwamba mtu anaweza kusimama hapa kwa Roho Mtakatifu na kumtambua mtu kama alivyomfanyia Simoni Petro?
Simon Peter,
Jina lako ni Simoni, wewe ni mwana wa Yona.
You are the son of Jonas. Go get
Nenda kamwite mumeo mje hapa. Sina mume. Hakika una watano.
Five. She said, I know that
Yeye akasema, najua ya kwamba Masihi waja kufanya haya, bali wewe ni nani? Akasema, mimi ndiye, nawe ni yeye yule jana, leo na hata milele.
And you promised
Nawe umeahidi kazi nizifanyazo mimi nanyi mtazifanya pia, naam, na kubwa kuliko hizo mtazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Na tazama, siku za mwisho nitawapelekeeni Eliya nabii, naye atabadilisha mawazo ya watu,
to the people, turn the heart
ageuze mioyo ya watoto ielekee mafundisho ya mitume ya Bibilia, na kutakuweko nuru yapata wakati wa jioni. Tuko hapa, Mungu mkuu wa mbinguni, wakati umewadia, mikono iko juu ya watu.
Satan,
Shetani, umeshindwa.
You are
Wewe umuongo.
And as a
Na kama mtumishi wa Mungu na kama watumishi, tunakuamuru ya kwamba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba utii neno la Mungu na utoke ndani ya watu, kwa maana imeandikwa, katika jina langu watatoa pepo na watu wote wawekwe huru.
and all the
Tujalie Mungu mpendwa, wewe ndiye Mungu wa mbinguni uliyeshinda siku hiyo kwa mvuto juu ya mlima Kalvari, magonjwa yote na maradhi na kazi zote za Ibilisi.
all sickness. You are God.
Wewe ni Mungu na watu wameponywa kwa mapigo yako.
They are
Wao ni huru katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
God, every
Mungu, kila leso iliyo hapa, wakati Roho wa Mungu yuko,
while
wakati upako wa Yesu Kristo umo juu ya watu, na ishara zile kuu alizoahidi tayari zinatimizwa, na dunia inatetemeka, matetemeko ya nchi yanatokea, zile ishara kuu alizosema na maandiko yanatimizwa, na nuru ya jioni inamulika. Nalalia hizi leso kwa mwili wangu, nikiwakilisha mwili huu wote wa waamini kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, na kumwambia Ibilisi katika jina la Yesu Kristo, mwache kila mgonjwa atakayewekelewa hizi kwa ajili ya heshima na utukufu wa neno la Mungu, katika jina la neno la Mungu, Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.
Now,
Sasa kwa utulivu, busara, kiasi na kwa uangalifu kama waamini.
as believers, do you
Je, sasa mnaamini na kukubali uponyaji wenu kutoka kwa Mungu Mwenyezi katika jina la Yesu Kristo? Kama ndivyo, inueni mikono yenu nyote mlio huko nchini, inueni mikono yenu huko. Kila mtu humu ndani, umbali niwezao kuona, wameinua mikono yao ndani, nje, kuegemea dirishani, ndani kule kwenye vyumba vya watoto, kila mahali watu wameinua mikono yao, wanakubali shetani ameshindwa. Mapigo ya Yesu Kristo yaliwaponya,
Christ heals you, and the presence
na uwepo wa Yesu Kristo unashuhudia jambo kwamba yeye yu hai leo, awezaye daima kutimiza kila ahadi yeye aliyoahidi. Amina.
I believe him.
Namwamini. Nanyi je?
Now let us stand
Sasa hebu tusimame
in the name of
kwa jina la Yesu Kristo tunapokubali yale yaliyotendwa ama yote yaliyosemwa, tunampenda kwa mioyo yetu yote, tunamthamini kwa yale yote yaliyo ndani yetu. Na sasa mnapoenda manyumbani mwenu mbalimbali usiku wa leo, Mungu awe nanyi. Mungu na awape Roho Mtakatifu iwapo hamna Roho Mtakatifu. Kila mwanamume, mwanamke, kijana ama msichana hapa ambaye hajabatizwa katika jina la Yesu Kristo, mna nguo Bwana. Usiahirishe mpaka kesho mambo yanayoweza kufanywa leo. Kesho huenda ikawa imechelewa sana. Yatosha kwa siku maovu yake. Kuna wahudumu wamesimama wanangojea, nguo zinangojea. Hamna kutoa udhuru. Unangoja. Kama unafanya hivyo nawe unaamini, haidhuru umebatizwa namna gani, kunyunyiziwa maji, kumwagiwa, vyovyote vile ni kosa. Nuru imekuja, njoo amini na kubatizwa. Kila mtu asiye na Roho Mtakatifu na ampokee Roho Mtakatifu, kila mmoja wenu katika uweza wote wa kiungu na upendo aliokuahidia kukufanya kiumbe kipya katika yeye. Mungu awabariki. Na sasa hadi Jumapili ijayo asubuhi saa 3:30, hebu na tuimbe wimbo huu mdogo ambao tuliozoea kuimba miaka mingi iliyopita. Msisahau maombi ya kijamaa. Yesu anataka kukutana nanyi hapo, ataondolea mashaka yenu yote. Msisahau maombi ya kijamaa.
Let's sing it together.
Hebu na tuimbe pamoja sasa. Msisahau maombi ya kijamaa. Yesu anataka kukutana nanyi hapo, atawaondolea mashaka yenu yote. Msisahau maombi ya kijamaa. Sasa tunapoimba tena, mkuwe msafiri aliye karibu nawe. Unaona, tunapoimba msisahau maombi ya kijamaa. Lo, Yesu anataka kukutana nanyi hapo, atawaondolea mashaka yenu yote. Lo, msisahau maombi ya kijamaa.
Je, ninyi hamumpendi? Mimi nampenda, nampenda kwa sababu alinipenda kwanza na kununua wokovu wangu. Huo ndio mvuto ule juu ya mlima Kalvari,
On Mount Calvary. The same attraction.
mvuto ule ule juu ya mlima Sunset, mlima Nebo, mlima Sinai, matukio ya juu ya mlima ile yote mbalimbali saba. Naam, hebu na tuimbe sasa. Nina mpenda, nina mpenda kwa kunipenda kwanza, kaninunulia wokovu wangu mtini Kalvari.
All that love him say,
Wote wampendao waseme amina.
not just think
Naam, waza tu yale amekutendea. Waza ya kwamba ungalikuwa kule kwenye pombe usiku wa leo, huenda ikawa labda ungekuwa kaburini, jinsi ningalikuwa nje ya neema za Mungu.
the mercies of God. What did he do for
Je, alikufanyia nini? Jamani, tungejizuiaje kumpenda? Haidhuru mtu yeyote asemayo, yeye ni wa kwanza. Hebu na tufunge macho yetu na kuinamisha vichwa vyetu tunapomwimbia sasa. Yeye hupenda nyimbo, kuimba nyimbo. Hebu na tukamwimbie sasa.
you? Sing it to him now.
Ninampenda, ninampenda kwa kunipenda kwanza, kaninunulia wokovu wangu mtini Kalvari.
With our
Huku vichwa vyetu na mioyo yetu imeinamishwa katika uwepo wake, tukifurahia yale macho yetu yameona, yale masikio yetu yamesikia,
what's recorded,
yale yameandikwa katika neno la Mungu, yale ahadi yake imekuwa kwetu leo.
God,
Mungu awabariki.
we have
Tuna mgeni usiku wa leo, ndugu fulani Ned Iverson aliyekuwa muhudumu Mpresbiteria. Baba yake, ndugu zake ni wahudumu wa Presbiteria.
Presbyterian minister. He
Yeye nasikia alibatizwa tena leo katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni muhudumu mzuri sana kwa kazi hiyo.
is a minister and a good one at that.
Na sasa nitamwomba, kwa maana naamini ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, kuomba baraka za Mungu juu ya kusanyiko hili mnapoenda nyumbani. Ndugu Iverson, njoo mbele tunapoinamisha vichwa vyetu kwa maombi. Mungu akubariki ndugu yangu.